If we want to go to heaven, we need a total transformation.
Kama tunataka kwenda mbinguni, tunahitaji badiliko la jumla.
We need it as individuals, and we need it as a church.
Tunalihitaji kama mtu binafsi na tunalihitaji kama kanisa.
And the time has come to speak about these things, because we are told that the straight testimony will cause the shaking.
Na wakati umewadia wa kuyaongea mambo haya, kwa sababu tunaambiwa kwamba shuhuda za moja kwa moja zitasababisha pepeto.
We will have to have a total transformation.
Tutapaswa kuwa na badiliko la jumla.
I'm glad to see you all came back.
Nina furaha tena kuwaona hapa.
I worked hard to chase you all away, and I see I have to work harder.
Nilijitahidi sana kuwafukuza wote, lakini naona napaswa kuongeza jitihada zaidi.
We're going to talk about 1888.
Tunaenda kuongelea mwaka 1888.
Now, I'm not going to talk like everybody else talks about 1888.
Na sitaongea kama kila mmoja anavyoongelea mwaka huu.
I don't want to be contentious in terms of specific doctrines, whether I see it this way or that way, and that I'll be lost if I don't have this or that understanding of the right doctrine, because I believe no one is saved by their right understanding of any doctrine.
Sitaki kufanya mjadala katika mafundisho mahususi, ikiwa nayaona hivi ama nayaona vile ama vyovyote vile, na kwamba nitapotea kama sitakuwa na uelewa huu au ule kuhusu mafundisho sahihi, kwa sababu naamini hakuna mtu atakayeokolewa kwa uelewa sahihi wa fundisho lolote.
It doesn't save you.
Hayo hayaokoi. Kwa hiyo hata kama kuna utofauti wa kimawazo kuhusiana na vipengele hasa vya fundisho hili, sioni kama hilo ni jambo nyeti sana.
So even if there are differences of opinion in terms of the exact composition of a doctrine, I don't think that is so critical. But the broad issue of 1888, that is critical.
Lakini suala zima la mwaka 1888 ni suala nyeti sana, ni muhimu sana.
That is very critical. What happened in 1888?
Kitu gani kilichotokea mwaka 1888 na kwa nini nimeliita somo hili kwenye mipaka ya Kanani?
And why have I titled this On the Borders of Canaan? I want to remind you of our text because this is what it's all about, transformation.
Nataka kuwakumbusha fungu letu kwa sababu linahusu badiliko.
Not to be conformed to the world, but to be transformed by the renewing of your mind.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
We have been so programmed to think in a certain channel that it's a miracle.
Tumefanywa kufikiria katika njia fulani, na huo ni muujiza.
It takes literally a miracle to change that channel of thinking so that we can see what God's perfect will is.
Inahitaji muujiza kubadili aina ya fikra hizo. Ndipo tunaweza kuyaona mapenzi ya Mungu, kuyatambua mapenzi yake.
Discernment, that's what it's all about.
Hilo ndilo swala lote.
I was pointed back to ancient Israel.
Nilirudishwa nyuma kwa Israeli ya zamani, lakini ni wawili tu kati ya umati uliotoka Misri waliofika katika nchi ya Kanani.
But two of the adults of the vast army that left Egypt entered the land of Canaan. Their dead bodies were strewn in the wilderness because of their transgressions.
Miili yao iliyokufa ilibaki jangwani kwa sababu ya uasi wao.
Modern Israel are in greater danger of forgetting God and being led into idolatry than were his Syrians.
Israeli ya sasa iko katika hatari kubwa ya kumsahau Mungu na kuongozwa katika sanamu na kuzidi walivyofanya Waisraeli wa zamani. Hii ni hatari.
Many idols are worshipped, even by professed Sabbath keepers.
Wengi wanaabudu sanamu, hata hao wanaodai kuitunza Sabato.
God especially charged his ancient people to guard against idolatry, for if they should be led away from serving the living God, his curse would rest upon them.
Mungu aliwataka watu wa zamani kujilinda dhidi ya sanamu, kwa sababu kama wataondolewa katika kumtumikia Mungu aliye hai, laana yake itawakalia.
While if they would love him with all their hearts, with all their soul, and with all their might, he would abundantly bless them in basket and in store, and would remove sickness from the midst of them.
Lakini kama watampenda kwa moyo wao wote, kwa roho yao yote na kwa nguvu zao zote, atawabariki sana katika vikapu na ghala zao, naye atayaondoa maradhi katikati yao.
Have you noticed that it doesn't seem as if we have some special talent in the Adventist Church in terms of mega healings and all of these things?
Hivi mmegundua kuwa inaonekana kama ndani ya kanisa letu la Waadventista hatuna vipaji maalum sana, hasa katika huduma za uponyaji na mambo kama hayo? Sasa yapi ni mafunzo kutoka kwenye uzoefu wa Israeli ya zamani?
Now, what are the lessons from the experience of the children of Israel? The modern church is repeating the history of ancient Israel.
Kanisa la leo linarudia historia ya Israeli ya zamani.
The trials of the children of Israel and their attitude just before the first coming of Christ illustrates the position of the people of God in their experience before the second coming of Christ.
Majaribu ya wana wa Israeli na mtazamo wao kabla ya kuja kwa Kristo mara ya kwanza huelezea nafasi ya watu wa Mungu katika uzoefu wao kabla ya kurudi Kristo mara ya pili.
I like it that John the Baptist said, do not say you have Abraham as your father.
Napenda alivyosema Yohana Mbatizaji, msiseme mnaye baba yenu Ibrahimu.
You know, some of us believe salvation by denomination.
Unajua, baadhi yetu huamini kuwa kuna wokovu kwa njia ya dhehebu.
There's no such thing.
Hakuna kitu kama hicho.
No salvation by genealogy.
Wala hakuna wokovu kwa vizazi vya kurithi.
You You have to have a personal relationship.
Lazima uwe na uzoefu binafsi na Kristo.
Satan's snares are laid for us as verily as they were laid for the children of Israel just prior to their entrance into the land of Canaan.
Mitego ya shetani imewekwa mbele yetu kama ambavyo iliwekwa mbele ya wana wa Israeli kabla ya kuingia katika nchi ya Kanani.
We are repeating the history of that people over and over.
Tunarudia historia ya watu hao mara kwa mara, licha ya kuwa roho ya unabii inatutahadharisha kuwa tuko katika hatari, si ndivyo?
If it weren't for the spirit of prophecy, I'd be in huge trouble giving these lectures. Isn't it so? Their history should be a solemn warning to us.
Historia hii inapaswa kuwa onyo kubwa kwetu.
We need never expect that when the Lord has light for his people, Satan will stand calmly by and make no effort to prevent them from receiving it.
Hatupaswi kutarajia kuwa Bwana anapotoa nuru kwa watu wake kwamba shetani anatulia kimya bila kufanya juhudi zozote za kuwazuia watu wasipokee nuru hiyo.
Let us beware that we do not refuse the light God sends, because it does not come in a way to please us.
Hebu tuwe macho tusije tukakataa nuru ambayo Mungu anaituma, kwa sababu kwamba haijaja katika namna ya kutupendeza.
If there are any who do not see and accept the light themselves, let them not stand in the way of others.
Kama wapo wasioona na kupokea nuru hiyo wenyewe, hebu wasiwe sababu ya kuwazuia wengine.
Interesting admonitions. I call heaven and earth to record this day against you, that I have set before you life and death.
Huu ni ushauri wa kuvutia. Natoa wito kwa mbingu na dunia kuitunza kwenye kumbukumbu siku ya leo dhidi yenu, kwamba nimeweka mbele yenu uzima na mauti.
Quoting the Bible, you all know that verse. Wonderful.
Kisha ananukuu fungu hilo la Biblia, tunalifahamu.
This song was not historical, but prophetic.
Ajabu sana. Wimbo huu haukuwa wa kihistoria bali wa kiunabii.
While it recounted the wonderful dealings of God with his people in the past, it also foreshadowed the great events of the future, the final victory of the faithful when Christ shall come the second time in power and glory.
Ulielezea maajabu makubwa jinsi Mungu alivyojishughulisha na watu wake wakati uliopita. Ulitabiri pia matukio makubwa ya baadaye, ushindi wa mwisho wa waaminifu, Kristo atakaporudi mara ya pili kwa nguvu na utukufu.
So these things are recorded for us.
Kwa hiyo mambo haya yametunzwa kwa ajili yetu, yanatuhusu na lazima tuyafanyie kazi.
They concern us, and we must make the application. Now, Kadesh Barnea has become, to me, a very interesting part of the typology.
Na eneo la Kadesh Barnea limekuwa la kuvutia sana kwangu katika kiwakilishi hiki.
What an amazing thing that happened there.
Ni kitu gani cha kuvutia kilitokea pale? Na sio mara moja tu, bali mara mbili.
And not only once, twice. We love repeating our mistakes.
Tunapenda sana kurudia makosa yetu.
Deuteronomy 1 verse 2.
Kumbukumbu la Torati 1 aya ya 2.
There are 11 days' journey from Horeb by the way of Mount Seir to Kadesh Barnea.
Ni mwendo wa siku 11 kutoka Horebu kwa njia ya mlima wa Seiri mpaka Kadesh Barnea.
Deuteronomy 1 verse 5.
Kumbukumbu la Torati 1 aya ya 5. Ni ng'ambo ya Yordan katika nchi ya Moabu alipoanza Musa kufunua Torati hii, akisema, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akisema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha.
On this side Jordan, in the land of Moab, began Moses to declare the law, saying, the Lord our God spake unto us in Horeb, saying, ye have dwelt long enough in this mount. Get away from this mount. You have dwelt long enough in this mount.
Hebu tuondoke katika mlima huu, mmekaa vya kutosha. Walipewa nini pale mlimani?
What was given at the mount, by the way? The law.
Walipewa sheria.
Turn you and take your journey and go to the mount of the Amorites and unto the place that nigh unto thereunto in the plain and the hills and the vale and the south and by the sea and the land, da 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 da, unto the great river Euphrates.
Geukeni mshike safari yenu, mwende katika nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu ya hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima, na huko Shefela na Negebu na kadhalika na kadhalika, mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati.
Behold, I have set the land before you.
Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowaapia baba zenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wao baada yao.
Go in and possess the land which the Lord sware unto your father Abraham, Isaac, and Jacob, to give unto them to their seed after them. Possess it.
Nendeni mkaimiliki, msiogope.
Dwelt long enough here. As they advanced, the way became more difficult.
Kadri walivyozidi kusonga, njia ilizidi kuwa ngumu.
Their route lay through stony ravine and barren waste.
Njia yao ilipita katika miiba na ukame. Unaweza ukapata picha?
Do you get a picture? All around them was the great wilderness.
Walizungukwa na jangwa kubwa.
You know, I was also so happy when I was baptized.
Unajua, nilikuwa na furahi sana nilipobatizwa wakati ule.
There I was.
Na sasa maisha yalianza.
Now life started, right? And everything was going to be fine from now on.
Na kila kitu kilikuwa kinaenda kuwa sawa.
No, no, no.
Hapana, hapana, hapana.
That's when the nightmare started.
Hapo ndipo ndoto za kufikirika zilianzia.
It was a barren waste, a stony ravine.
Wala hawakusema yuko wapi Bwana aliyetutoa katika nchi ya Misri akatuongoza jangwani katika nchi ya ukame na mashimo, katika nchi ya kiu na ya kivuli cha mauti, katika nchi ambayo ndani yake hapiti mtu wala haikukaliwa na watu.
All around them was a great wilderness, a land of desert and drought, the shadow of death, a land that no man passed through and where no man dwelt therein. 3 verse 6. Oh man, it's horrendous.
Ilikuwa hatari sana.
Rocky gorges far and near, flanked with men and women and children, beasts, wagon, long lines of flocks.
Makorongo ya miamba mbali na karibu yao ilizungukwa na wanaume na wanawake na watoto wakiwa na wanyama na magari na mifugo yao.
Progress was necessarily slow, toilsome.
Safari yao ilikuwa ya polepole na ya kuchosha sana, na umati ule baada ya kukaa kambi kwa muda mrefu hawakuwa wamejiandaa kuvumilia mateso na bugudha za safarini.
The multitude after their long encampment were not prepared to endure the perils and the discomforts of the way. That's us. That's us.
Hivyo ndivyo ilivyo, ndivyo tulivyo sisi pia.
After 3 days' journey,
Baada ya safari ya siku tatu, siku tatu tu, walisahau kila kitu.
just 3 days, and all the wheels came off.
Na hapa walikuwa na ule umati uliochangamana.
And where did it originate? With the mixed multitude.
Leo ni akina nani hao?
Who are they? That's us.
Ni sisi.
Many of whom were not fully united with Israel were continually watching for something to censure.
Wengi wao hawakuwa wamejiunga kikamilifu na Israeli, hivyo waliendelea kutazama ili wapate mambo ya kukosoa.
Complainers were not pleased with the direction of the march.
Walalamikaji hawa hawakupendezwa na maelekezo ya safari.
Why here? I mean, there's a pillar of cloud in front of you, but that pillar must have bothered as well.
Kwa nini hapa? Unajua, kulikuwa na nguzo ya wingu mbele yao, na nguzo hiyo inaweza kuwa haikuwafurahisha pia.
And they were continually finding fault with the way in which Moses was leading them.
Na waliendelea kutafuta makosa kwenye maelekezo ambayo Musa alikuwa anawapatia.
Just pick up the typological music here.
Hapa chukua kama kiwakilishi.
Though they well knew that he as well as they were following the guiding cloud, dissatisfaction is contagious and it soon spread in the encampment.
Na wote walijua vizuri kuwa walikuwa wanafuata maelekezo ya wingu. Hali hii ya kutoridhika iliambukizwa na kusambaa ndani ya kambi lote.
I've learned to deal with some issues in my life.
Nimejifunza kushughulika na baadhi ya masuala katika maisha yangu.
And many people love to complain.
Na watu wengi hupenda kulalamika sana.
They come sit with me, complain about this or that, or about someone.
Wanakuja kuniambia wanavyolalamikia hili na lile au kuhusu mtu fulani.
And when they complain about a particular someone, that someone is around, they say, "What?
Na wanapolalamika kuhusu mtu fulani na mtu huyo akawa karibu, ninamuita na kumwambia njoo sogea hapa, kisha nawaomba warudie yale ambayo wameniambia.
You come over here. You've got something to hear here. Will you please repeat that?" Ah, end of story.
Huwa ni mwisho wa maneno na haitokei tena.
It doesn't happen again. Health reform.
Matengenezo ya afya.
Again, they began to clamor for flesh meat, though abundantly supplied with manna, they were not satisfied.
Walianza tena kulilia nyama licha ya kuwa walipewa chakula cha mana cha kutosha, lakini hawakuridhika.
The Israelites during their bondage had been compelled to subsist on the plainest and simplest.
Waisraeli wakiwa utumwani huko Misri walilazimika kula vyakula rahisi. Hali hii pia ilisababishwa na ugumu wa maisha na kazi ngumu walizokuwa wakipewa kule utumwani.
But then keen appetite induced by privation and hard labor had made it palatable.
Wamisri wengi walikuwa wamezoea mlo wa anasa sana, na nakumbuka nilikuwa na kundi moja lililokuwa kundi la maprofesa,
Good. Many of the Egyptians, however, were now among them and had been accustomed to a luxurious. Yes. Remember, I belonged to a group called Gilde, which is all these fancy professors who had all these special
na walikuwa na milo yao maalum. Na unajua tulikuwa tunazunguka nyumba kwa nyumba mwisho wa wiki na kula vyakula vyote hivi ambavyo ni najisi, na tunakula mpaka tunalamba vidore.
menus that they made, and we went from house to house on weekends and ate all these unclean luxuries and licked our fingers.
Hiki kilikuwa kipindi cha nyuma.
These were the first to mutter. At the giving of the manna just before Israel reached Sinai, the Lord had granted them flesh in answer to their clamors, but it was furnished them for only one day.
Walipopewa mana kabla ya kufika Misri, Bwana aliwapatia pia nyama kama jibu la malalamiko yao, lakini iliisha kwa siku moja tu.
We'll come to that later.
Tutalijadili hilo baadaye.
And then Miriam and Aaron started grumbling.
Kisha Miriam na Haruni wakaanza kunung'unika.
That's fascinating.
Hii inavutia sana.
So this represents who?
Kwa hiyo hii inamwakilisha nani?
The priesthood.
Kuhani.
They started grumbling.
Walianza kunung'unika.
Wouldn't happen in our day, right?
Hii haiwezi kutokea katika siku zetu, si ndio?
Against Moses and criticized his marriage, and Miriam became leprous.
Walianza kunung'unika dhidi ya Musa na kuikosoa ndoa yake, na Miriam akapata ukoma.
Do we not even grumble even more at the antitypical Moses?
Je, sisi hatunung'uniki na kunong'ona juu ya Musa wa leo?
Do we have priests and Levites who grumble about things?
Je, tunao makuhani na Walawi wanaonung'unika kuhusu mambo haya?
When Zipporah rejoined her husband in the wilderness, she saw that his burdens were wearing away his strength.
Wakati Zipora alipoungana na mume wake kwenda jangwani, aliona kuwa mizigo ya mmewe ilikuwa inammaliza nguvu.
And she made known her fears to Jethro, suggested measures for his relief.
Naye alimjulisha Yethro kuhusu hofu yake, ambaye alipendekeza hatua kwa ajili ya kumsaidia Musa.
Now, how dare they consult someone else? I mean, that's ridiculous.
Na walidirikije kumjulisha mwingine?
So Miriam's antipathy to Zipporah began there.
Hii ni hatari. Kwa hiyo chuki ya Miriam kwa Zipora ilianzia pale.
Smarting under the supposed neglect shown her by Aaron, she regarded the wife of Moses as the cause, concluding that her influence prevented him from taking
Hasira na dharau ilioneshwa na Miriam na Haruni. Miriam alimchukulia mke wa Musa kama chanzo na kuhitimisha kuwa mvuto wake ulikuwa umemzuia Musa kuwaweka wao katika baraza kama awali.
Now, had Aaron stood firmly for the right, he might have checked the evil, but instead of showing Miriam the sinfulness of her conduct, sympathized with her, listened to her words of complaint, and thus fell as
Kama Haruni angesimama imara katika njia sahihi, angeufukuza uovu, lakini badala ya kumuonesha Miriam dhambi yake, aliungana naye akasikiliza maneno ya lawama. Hivyo wakawa washirika wa uovu ule.
Well, we know the story.
Vema, tunakijua kisa hiki.
Miriam was smitten.
Miriam alipigwa ukoma, fahari yao ikashushwa mavumbini,
Their pride was humbled in the dust. She became leprous.
akawa mwenye ukoma, na Miriam akatengwa kambini kwa siku 7, japokuwa baadaye aliponywa kimiujiza baada ya maombi ya Musa.
And Miriam was, however, shut out of the camp for 7 days, although she was healed miraculously at the intercession of Moses. Now listen to this. Not until she was banished from the encampment did the symbol of God's favor again rest upon the tabernacle.
Sasa sikiliza hili, mpaka alipoondolewa kambini ndipo alama ya neema ya Mungu iliporudi tena juu ya hekalu.
Now, she wasn't just anyone, wasn't she a prophetess?
Na hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa ni nabii mke.
So she was a very high-ranking individual within the church, and yet even she had to be banished before God's favor returned.
Kwa hiyo alikuwa mtu mwenye wadhifa wa juu sana kanisani. Na bado hata yeye aliondolewa kwenye fadhila za Mungu. Na hii inavutia sana kwetu leo.
Interesting for today. Well, the whole company had to wait.
Kambi zima lilipaswa kusubiria kwa wiki kwa ajili ya jambo hili.
The whole lot. So a whole company can be kept back by how many?
Kwa hiyo kambi zima linaweza kurudishwa nyuma na watu wangapi?
One.
Mtu mmoja tu.
One. Deuteronomy says, and when we departed from Horeb, we went through all that great and terrible wilderness, which you saw by the way of the mountain of the Amorites, as the Lord our God commanded us, and we came to Kadesh Barnea.
Kumbukumbu la Torati 1 aya ya 19, tukasafiri kutoka Horebu tukapita katikati ya jangwa lile kubwa la kutisha mliloliona, njia ile ya kuiendea nchi ya vilima vya Waamori kama Bwana Mungu wetu alivyotuamuru, tukafika Kadeshi Barnea.
And I said unto you, you are come unto the mountain of the Amorites, which the Lord our God does give unto us.
Nami nikawaambia, mmefika nchi ya vilima vya Waamori anayotupa sisi Bwana Mungu wetu.
Behold, the Lord thy God has set a land before thee.
Tazama, Bwana Mungu wako ameiweka nchi mbele yako, haya panda itamalaki.
Go up and possess it. As the Lord God of thy fathers has said unto thee, fear not, neither be discouraged.
Kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuambia, usiogope wala usifadhaike, nenda ukaimiliki.
Go and possess it. Does it go and say, does it say there, go and fight?
Je, inasema nenda ukapigane?
Go and make war?
Nenda ukafanye vita?
No, it just says go and possess it.
Hapana, inasema nenda ukaimiliki.
And ye come near unto me, every one of you, and said, We will send men before us, and they shall search out the land and bring us word again by what way we must go up, and into what cities we shall come.
Nanyi mkanikaribia kila mmoja wenu mkasema, na tupeleke watu mbele yetu ili watupelelezee nchi na kutuletea habari za njia itupasayo kupandia. Hakukuwa na maagizo hayo, lakini waliona kwao ni wazo jema.
There was no such instruction, but they decided it was a good idea.
Kwa hiyo walituma wapelelezi 12, na wapelelezi hao walienda kisha wakarudi na kusema, hakika ni nchi ya maziwa na asali, na haya ni matunda yake ambayo tumeyaleta.
So they sent out the 12 spies, and they began. The spies began when they came back. Surely it floweth with milk and honey, and this is the fruit of it. And they carried it between two.
Nao waliyabeba kichwani.
I would never believe that that was possible until I saw a bunch of grapes once in South Africa that was about that big.
Sikuamini kwamba ilikuwa inawezekana kupata matunda makubwa namna ile mpaka nilipoona mizabibu mikubwa huko Afrika ya Kusini.
One bunch. So I figured, okay, this is a couple of thousand years later, fallen, so quite possible.
Yalikuwa makubwa, kwa hiyo nikasema sawa. Na hii ni miaka mingi baada ya anguko, kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba watu hawa walikuwa sahihi.
The people were enthusiastic. They were eager to obey the voice of God and go, but, oh, what a horrible word.
Walitii sauti ya Mungu kwa shauku na kurudi tena baada ya kuelezea uzuri na jinsi ardhi ilivyo na rutuba.
After describing the beauty and the fertility of the land, all but two of the spies enlarged upon the difficulties and dangers that lay before the Israelites undertake the conquest of Canaan.
Wengine wote isipokuwa wale wawili waliinua vikwazo na hatari ambazo Waisraeli wangekumbana nazo kama wangeivamia Kanani. Walielezea nguvu na uwezo wa mataifa yaliyo katika nchi ile na kusema kuwa miji ilikuwa na kuta kubwa na watu wanaokaa humo wana nguvu sana na haitawezekana kuwashinda.
They enumerated the powerful nations, the cities were walled and very great. The people who dwelt therein were very strong, impossible to conquer them.
Walikuwa wameona majitu makubwa ya wana wa Anaki.
They had seen the giants of Anak, and then hope and courage cowardly there.
Tumaini na faraja vikaondolewa na hofu na woga vikatawala.
Here were all the giants.
Hapa walikuwa ni majitu.
God said, go.
Mungu alisema nendeni, nao wakaangalia vikwazo na walileta taarifa mbaya.
And they looked at all the obstacles. And they brought an evil report.
Na unajua ni wangapi walileta taarifa nzuri?
Nevertheless, the people be strong. How many were there that gave a good report?
Walikuwa wawili tu.
Nevertheless, the people be strong that dwelt in the land, and the cities are walled, great.
Hesabu 13 aya 28. Lakini wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana.
We saw the children of Anak there, the Amalekites dwell in the land of south, and the Hittites, and the Jebusites, and the Amorites dwell in the mountains, and the Canaanites by the sea and by the coast, and Caleb stilled the people before Moses and said, let us go up at once and possess it, for we are well able.
Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Muhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Na Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande upesi tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
That's rather nice.
Hiyo ilikuwa nzuri sana.
So they said, you're right, Caleb.
Unadhani walisema uko sawa Kalebu?
Sorry, we were silly. Let's go.
Kwamba samahani tulikuwa wajinga, hebu twende?
No, no, no.
Hapana, hapana, hapana.
But, another horrible word.
Lakini hapa kuna neno lingine la kutisha.
The men that went up with him said, we be not able to go up against the people, for they are stronger than we.
Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
And they brought up an evil report of the land which they searched unto the children of Israel, saying, the land through which we have gone to search it is a land that eateth up the inhabitants thereof, and all the people that we saw in it were men of great stature.
Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni warefu mno.
And there we saw the giants, the son of Anak, which come of the giants.
Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliokaa kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, na ndivyo hata wao walivyotuona sisi.
We were in our own sight as grasshoppers, so
Mwaka 1888 majitu yote makubwa yalianzia mwaka 1844.
1888. All the giants had started in 1844. Marxism, communism, existentialism.
Mafundisho ya Marx, ukomunisti, fundisho kuwa mtu ana uhuru wa kufanya lolote, tuliyaona yote haya, mnakumbuka?
We had them all on the board, remember? All the giants which Acosta, evolutionists, all the isms of this world, spiritism, they all started.
Majitu yote haya ambayo yalikuza dhana za uibukaji na nadharia zote za dunia hii, umizimu, yote yalianza mwaka huo.
And surely we are not able to conquer these giants.
Na kwa kweli hatuna uwezo wa kuyashinda. Majitu haya yanaenda kutushinda.
And so we are afraid of the giants.
Kwa hiyo tunayaogopa majitu haya.
I sat in a Kadesh Barnea church meeting once.
Nilihudhuria mkutano mmoja katika kanisa la Kadeshi Barnea, nilialikwa huko.
I was invited. There's a lot of humor in the world, eh?
Kuna watu mbalimbali dunia hii.
I was invited to a town in South Africa, and I was supposed to give some lectures to the people there.
Na nilialikwa katika mji ulioko Afrika ya Kusini, na nilipaswa kutoa masomo kadhaa kwa watu waliokuwepo pale.
There was, in fact, a group of people, about 200 of them, that were keeping the Sabbath all by themselves.
Na kimsingi lilikuwa kundi la watu wapatao 200 ambao walikuwa wanaitunza Sabato, lakini hawakuwa Waadventista wa Sabato.
And these were non-SDA and they invited me to come and give lectures.
Na walinialika kwenda kutoa masomo hayo. Na hiyo ni ajabu kwa kanisa lisilo la Kiadventista.
That's amazing to a non-SDA church. And when I started the lectures very gently, they got up and they said, no, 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 we don't want this gentle stuff.
Na nilipoanza masomo hayo taratibu sana, baadaye walisimama na kusema, hapana, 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 hatuhitaji vitu hivi vyepesi, tunahitaji kumjua mpinga Kristo ni nani, tunataka kujua alama ya mnyama ni nini, tunataka kujua kwa nini unaitunza Sabato, tunahitaji kujua mambo yote haya.
We want to know who is the Antichrist. We want to know the mark of the beast. We want to know why you keep Sabbath. We want to know all of those things.
Nami nikatoa masomo yote hayo.
And I gave all those lectures. It was marvelous.
Kwa kweli ilikuwa ajabu sana, na walikuja kanisani kwangu siku ya Sabato.
And they came to my own church on the Sabbath day.
Na nilikaa kanisani kwangu, na mchungaji huyu kijana alisimama
And I sat in my own church. There was a young pastor stepped onto the stage, Starts preaching.
Na alipoanza kuhubiri, alisema kuwa yote tunayopaswa kuhubiri ni upendo wa Yesu.
And he says, all we have to do is preach the love. I have no problem with that.
Sina tatizo na hilo.
I like the love of
Napenda sana pendo la Yesu.
He says, because the other powers in the world are far more knowledgeable than us, and we have no chance to compete against them.
Alisema kwa sababu mamlaka zote katika dunia hii zina maarifa kuzidi tulionayo, na hatuna nafasi ya kushindana nao.
We have no evidences except the love of Jesus, and that's what we must preach.
Hatuna ushahidi isipokuwa upendo wa Yesu pekee, na huu ndio tunapaswa kuuhubiri.
Take, for example, evolution.
Chukulia kwa mfano uibukaji.
All the great minds of the world, all the giants of Amalek, all of them believe in evolution.
Watu wote wenye akili nyingi wa dunia au majitu ya Amaleki yote yanaamini katika uibukaji.
We haven't got a chance.
Hatuwezi kushinda.
I don't know why.
Sijui kwa nini hakunifahamu wakati niko Afrika ya Kusini.
I mean, in South Africa, he didn't know me. He didn't know me.
Hakunifahamu kabisa.
The whole audience knew that I was.
Umati wote ulijua kuwa nilikuwa nimekaa pale.
And then he said, we have no chance against them, so all we can do is preach the love of Jesus.
Kisha alisema hatuwezi kushindana nao. Kwa hiyo tunachoweza kuhubiri ni upendo wa Yesu.
We have no counter-argument. Their walls are fortified.
Hatuna hoja za kuwapinga, ngome zao ni imara sana, wana nguvu sana, na hatuna tumaini la kuwashinda.
They are so strong. We haven't got a hope. We cannot beat them. And I shook my head and I looked at my wife.
Nilitikisa kichwa changu, mke wangu na kaka yangu nao wakatikisa vichwa, na sikusema neno.
I didn't say a word. I just sat there and shook my head and thought.
Nilikaa tu pale na kutikisa kichwa.
And he said, you there, you there shaking your head.
Akaniona na kusema, nakuona unatikisa kichwa.
You don't know what you're talking about or what you're thinking.
Hujui unachoongea wala unachofikiri.
We have no chance against these evolutionists.
Hatuna uwezo wa kuwashinda watu wa uibukaji hawa.
None whatsoever. You don't understand.
Hayupo hata mmoja, huelewi.
And
Na aliendelea na somo lake.
it was a very interesting Kadesh Barnea meeting.
Ilikuwa Kadesh Barnea ya kuvutia sana.
Nevertheless, I wanted to say to him, excuse me, who is this giant called evolution, this uncircumcised Philistine?
Hata hivyo, nilitaka kumwambia samahani. Huyu jitu aitwaye uibukaji ni nani? Huyu Mfilisti asiyetahiriwa?
All you need is one little round stone and you will blot him off the face of the earth and chop his head off with his own sword.
Unachohitaji ni jiwe dogo tu moja, unampiga na kumwangusha chini na kukata kichwa chake kwa panga lake mwenyewe.
Are you scared to go in against the giant?
Unaogopa kwenda kuwakabili majitu? Na hiyo ilikuwa mwaka 1888, uibukaji ilikuwa bado ni mbegu.
Now that was in 1888. Evolution was but a seed. What about now?
Je, leo hali ikoje?
Has it grown?
Imekuwa imezingira miji yake na kuzungushia ngome?
Has it fortified its cities and fortified its walls? Has it got into the legislative chambers of the world's legislatures?
Imefika mpaka kwenye vyumba vya waamuzi wa mahakama za kidunia? Ndiyo au hapana?
Yes or no? Is it compulsory to teach it at university?
Je, ni muhimu kuyafundisha masomo haya katika vyuo vyetu?
Must your children be subjected to the lie that God is a liar and didn't create in 6 days?
Je, watoto wetu lazima wafundishwe uongo kwamba Mungu ni mwongo na hakuumba kwa siku 6?
Who's this uncircumcised Philistine?
Ni nani huyu Mfilisti asiyetahiriwa?
Right?
Ni nani?
What do we need? We need a couple of Calebs today.
Tunahitaji nini? Tunawahitaji akina Kalebo wa leo.
We need a couple of Calebs because this same attitude can be applied to all of the isms.
Leo tunawahitaji akina Kalebo kwa sababu mtazamo huu huu unaweza kutumika kwenye mambo yote yanayotuzunguka. Muungano wa makanisa.
Ecumenism. This is the only way we can reach.
Na hii ni namna pekee tunayoweza kuwafikia watu.
We have to show them the love that we have in us.
Tunahitaji kuwaonesha upendo tulio nao.
And they all capitulate and keep the Sabbath.
Na wote wanajisalimisha katika utunzaji wa Sabato.
Hello, they'll stab you in the back.
Hello, hawatajisalimisha kamwe.
They won't capitulate.
Hawa ni majitu wa Amaleki, na namna pekee ya kwenda na kuwashinda ni kusema ya kwamba ni nani huyu Mfilisti asiyetahiriwa anayesimama mbele ya jeshi la Bwana aliye hai.
They're the giants of Amalek. And the only way to go and conquer them is to say, who is this uncircumcised Philistine that stands in the way of the armies of the living Lord? There is no room for compromise in any of these stories.
Hakuna nafasi ya kujadili nao katika mambo haya.
So what happens?
Kwa hiyo nini kilichotokea?
We're like grasshoppers in their sight.
Sisi ni kama mapanzi mbele yao, hatuwawezi hata kidogo.
Chance of this. What is this? This is absolute absence.
Hii ni nini? Hii ni dalili kamili ya ukosefu wa imani.
And all the congregation lifted up their voice and cried, and the people wept that night.
Na mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule.
And the children of Israel murmured against Moses, against Aaron, against the whole congregation, and said to them, would God that we had died in the land of Egypt, or would God that we had died in the wilderness.
Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalifia katika jangwa hili.
They even took up stones to go and stone them.
Walichukua hata mawe wawapige.
And they said one to another, let us make a captain and let us return unto
Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri.
We wouldn't do that, would we?
Sisi hatuwezi kufanya hivyo, sivyo?
No, not us.
Hapana.
I was in one of our big, big, big universities, and there were two departments.
Nilikuwa katika moja ya chuo kikubwa sana, na chuo hicho kilikuwa na idara mbili. Idara moja ilijihusisha na jiolojia na mambo yote yanayohusiana na hayo, na idara ya pili ilijihusisha na mambo ya kiofisi tu.
The one dealt with geology, things like that, and the other one was the official department. I went to the one and they said, hello, and they hugged me and we chatted, and it was nice, and we had the same faith, and we believed God created and all of these wonderful things.
Nilienda mojawapo nikawasalimu, nao wakanikumbatia na tulizungumza, na ilikuwa siku nzuri, na tulikuwa na imani moja na tulimwamini Mungu mmoja aliyeumba vitu vyote hivi vya kushangaza.
And I thought I was in heaven.
Na nilifikiri kuwa nilikuwa mbinguni.
Na pale karibu tulipokaa kwa mbele kulikuwa na mlango kuingia katika idara nyingine, na nilipotembea kuelekea idara nyingine, mmoja wa wenyeji wangu aliniita akasema, huna aibu, unafanya nini hapa?
And then, as far as that door is away, there was a passage and a door going through to the other department. As I walked into the other department, one of the leading individuals called me and said, you are a disgrace. What do you think you are doing? Talking against all of these things like evolution.
Unaongea vitu kinyume kabisa, mfano kuhusu uibukaji.
You're making us ridicule to the giants and the nations around us.
Unatufanya tuwadharau hao majitu na mataifa yanayotuzunguka.
That is not the way to do it.
Hivyo sivyo inavyotakiwa kuwa. Namna ya kufanya ni kuwahubiri kwa njia ya kuwa rafiki yao
The way to do it is to reach them by becoming their friends and preaching what they're preaching.
na kuhubiri wanachohubiri wao, kwamba hiyo ndiyo namna ya kufanya.
That's the way to do it. It's amazing. Same place, same institute,
Inashangaza sana. Eneo hilo hilo, taasisi hiyo hiyo, idara mbili za afya, moja ni afya ya jamii na nyingine ni ya kitivo cha utabibu.
two departments of health. One is public health and the other one is the normal medical faculty. I walked into the public health.
Nilienda kwenye afya ya jamii na kuwasalimu, nafurahi kuwaona, hebu tuombe pamoja.
Hi, how are you? Nice to see you. Let's pray together. We love to pray together.
Ni furaha kuomba pamoja, ni jambo kubwa sana.
Oh, what a wonderful thing.
Unajua, kama tukipeleka huu ujumbe wa afya pekee kwa watu na kuwafanya waache nyama na maziwa na kadhalika, je, halitakuwa jambo kubwa hilo?
You know, if only we could bring this great message, this health message to the people and get them to give up their meat and their dairy and their this and their that. Wouldn't it be great? And you go through the door into the other department and they say, you troubler of Israel, you bring nothing but trouble and misery and causing the death of millions.
Na ukienda kupitia mlango wa kuingia katika idara nyingine na wanasema wewe ni mtaabishaji wa Israeli na hujaleta chochote zaidi ya taabu na vifo vya mamilioni, na unaufanya ujuzi wetu wa kisayansi udharaulike.
And you're making our scientific stature.
Eneo hilo hilo,
Same place. Very big institute of learning.
taasisi kubwa sana ya kujifunzia mambo mengi.
Isn't that interesting?
Je, hilo halivutii?
So we have the same attitude today as we had then.
Kwa hiyo tuna mitazamo sawa na ya wakati ule.
But the good news is, somewhere there's always a Joshua or a Caleb.
Lakini habari njema ni hii: mahali fulani siku zote yupo Yoshua au Kalebo.
There always is.
Yupo mahali fulani.
But what was the ratio again?
Lakini uwiano ulikuwa upi tena?
10 to 2.
10 kwa 2. Kwa nini sisi tuwe bora kuliko wao, kuliko walivyokuwa kipindi hicho?
Why should we be any better off today than they were then? So don't be too discouraged.
Kwa hiyo msikate tamaa.
Then Moses and Aaron fell on their faces before all the assembly of the congregation of the children of Israel, and Joshua the son of Nun and Caleb the son of so-and-so, which were searched the land, rent their clothes, and they spoke unto the company, saying, the land which we passed through to search it is an exceeding good land.
Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebo mwana wa Yefune, waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao. Wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ajabu.
If the Lord delight us in us, he will bring us into this land and give it to us, the land which floweth with milk and honey.
Ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yetu na ina wingi wa maziwa na asali.
You know what I love about Caleb? He was about 8, 6 years old, and he said, give me the sword, I'll go and whack those big guys on that mountain.
Nampenda Kalebu. Huyu hakuwa mtoto mdogo wa miaka 6 anayesema maneno haya bila kujua uzito wake, kwamba twende katika nchi hiyo na tuwapige hawa majitu makubwa na kuwatokomeza kabisa.
When they went in the next time, they go and whack them, isn't that so? Old man, watch out for these old, old Adventists.
Je, sivyo?
Big sword.
Huyu alikuwa mtu mzima kabisa. Watazameni vizuri hawa Waadventista wazee, wana uzoefu mkubwa.
Only rebel not against the Lord.
Lakini msimwasi Bwana.
I was sitting in a Kadesh Barnea meeting once.
Nilikuwa nimekaa kwenye mkutano huko Kadeshi Barnea.
I'm going to tell a few stories.
Naenda kuwapa visa vichache, sivyo?
Why not, right? Because this is reality.
Kwa sababu huu ni uhalisia.
And I'm not telling these stories to whack anybody or to ridicule anyone.
Na sitoi visa hivi ili kumshambulia au kumdharau yeyote.
I'm just trying to show the parallels and that we are exactly in the same boat.
Najaribu kuonesha mfanano na kwamba tuko kwenye mashua sawa na mashua yao.
There was this one individual, and he was compromising.
Alikuwepo mtu mmoja ambaye alipenda sana kufanya maridhiano na kila kitu.
He didn't want to say short chronology, and he didn't want to say, all right, it's billions of years.
Hakupenda kukubaliana na miaka michache ya dunia, hakukubali kabisa.
So he made it millions of
Alisema ni mabilioni ya miaka.
millions.
Kwa hiyo aliweka huo msimamo wake kuhusu miaka mamilioni.
So I went to him and I said to him, prominent, prominent people. I'm not talking small fry, prominent people.
Kwa hiyo nilienda kwake na kumuuliza.
I said to him, why are you doing this?
Na huyu hakuwa mtu mdogo.
You know that the scientific world will never accept your few million years.
Alikuwa maarufu sana, sio mtu wa kawaida. Watu maarufu kabisa ndio ambao wamefanya hiyo.
They're talking billions of years.
Nikamuuliza, kwa nini unafanya hivi?
They think you're pathetic when you say millions of years.
Unajua ulimwengu wa wanasayansi hawakuelewi ukisema miaka michache.
And if you don't want to come the other way towards God's way, God will say, why are you compromising with them?
Wanaongelea mabilioni ya miaka. Wanakuona mjinga ukiongelea miaka michache. Na usipokuja katika njia ya Mungu, Mungu atakuuliza kwa nini unajadiliana nao au kuridhiana nao.
It's pathetic. You're actually sitting between two chairs.
Ni ujinga mkubwa.
You're not accepted by what God says, and you're not accepted by the scientific world.
Umekaa katikati ya viti viwili, haukubaliwi na analosema Mungu na haukubaliki na wanavyosema wanasayansi.
You're sitting in limbo. Make a choice. Either sit there or sit here, but what's this middle thing here?
Uko njia panda, fanya uchaguzi, amua kukaa upande mmojawapo. Kwa nini uko hapa?
Wasn't very charmed with me.
Hakufurahishwa sana na mimi.
If the Lord delight in us, then he will bring us into the land and give it to us.
Ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, lakini msimwasi Bwana.
Only rebel not against the Lord. But all the congregation bade stone them with stones.
Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe mawe.
And they'll stone you.
Watakupiga mawe na watakutoa nje.
They'll stone you. They'll put you out.
Mtu huyu asionekane akihubiri kwenye Hope Channel.
They'll say, that man may not speak on Hope Channel. I mean, he says creation took place in 6 days.
Amesema uumbaji ulifanyika kwa siku 6, na maanisha hatuwezi kudharaulika kiasi hicho.
I mean, we can't afford to be ridiculed like that, can we now?
Je, tunaweza?
And the men which Moses sent to search the land, who returned and made all the congregation to murmur against him by bringing up a slander upon the land, even those men that did bring up the evil report upon the land, they died by the plague before the Lord.
Kisha hao watu ambao Musa aliwatuma waipeleleze nchi, waliorudi na kufanya mkutano wote kumnung'unikia kwa walivyoleta habari mbaya juu ya nchi, watu hao walioleta habari mbaya ya nchi wakafa kwa tauni mbele za Bwana.
So, you leading brethren out there, please, why would you die, O house of Israel?
Kwa hiyo ninyi viongozi mnaowaongoza Waisraeli, kuweni makini. Kwa nini mufe? Geukeni, geukeni kutoka kwenye maovu mpate kuishi.
Turn, turn from your evil ways and live. You're not going to look any better in the sight of the world by compromising, by fearing their fortified walls.
Hamtaonekana wazuri mbele ya dunia kwa kuridhiana nao, kwa sababu ya kuhofia ngome zao.
If the walls are even as strong as the walls of Jericho, it just takes a trumpet blast and they're gone.
Hata kama ngome zao ni imara kama kuta za Yeriko, nitapiga tu tarumbeta nazo zitaanguka, si ndivyo?
Isn't that so? Why is it that the average American does not believe in evolution?
Kwa nini Wamarekani wengi hawaamini katika uibukaji licha ya kampeni nyingi na kuihamasisha kwingi katika historia ya mwanadamu, lakini bado hawaiamini?
Despite the greatest propaganda campaigns ever launched in the history of mankind, they still don't believe it.
Je, ni kwa sababu ni wapumbavu au kuna kitu kingine zaidi ya hapo?
Are they that stupid, or is there something else? Psalms 106, they despised the pleasant land.
Zaburi 106 aya ya 24, wakaidharau nchi ile ya kupendeza, wala hawakuliamini neno lake, bali walinung'unika hemani mwao, wala hawakuisikiliza sauti ya Bwana.
They believed not his word. They murmured in their tents. They hearkened not unto the voice of the Lord. Is it so? Does it happen today?
Je, si ndivyo na sisi tunavyofanya?
Yes or no?
Ndio au hapana?
That happens exactly the same. So the Lord said, okay, I'll grant you your request.
Inatokea vile vile. Kwa hiyo Mungu akasema, sawa, nitawaruhusu ombi lenu.
They said, would that we had died in the wilderness.
Walisema heri tungefia jangwani.
Okay, you may die in the wilderness.
Akasema sawa, mnaweza kufia jangwani.
So they died in the wilderness.
Kwa hiyo walifia jangwani.
And the same happened to the Seventh-day Adventist Church.
Na hili lilitokea hivi hivi kwa kanisa la Waadventista wa Sabato.
40 days they spied out the land, 40 years they would wander in the wilderness until that generation died.
Siku 40 waliipeleleza nchi, kwa miaka 40 walizunguka jangwani mpaka kile kizazi chote kilipokufa.
And the children shall wander in the wilderness 40 years and bear your whoredoms until your carcasses be wasted in the wilderness.
Kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, nao watauchukua mzigo wa uasherati wenu hata mizoga yenu itakapoangamia jangwani.
After the number of days in which you search the land, even 40 days, day for a year, shall you bear the iniquities, even 40 years, you shall know my breach of promise.
Kwa hesabu ya siku hizo mlizoipeleleza ile nchi, yaani siku 40, kila siku kuhesabiwa kwa mwaka, mtachukua maovu yenu. Ndiyo miaka 40, nanyi mtakujua kufarikana kwangu.
My
Nitaivunja ahadi yangu.
of promise. God breached promise.
Mungu aliivunja ahadi yake.
Fascinating.
Inashangaza sana.
Revoking of a promise.
Kugairisha ahadi, kubadilisha kusudi, kuachana na ahadi ile.
Altering of a purpose. Alienation. It was God's purpose to lead them directly into the promised land and drive out their enemy with hornets.
Ulikuwa mpango wa Mungu kuwaongoza moja kwa moja katika nchi ya ahadi na kuwaondoa maadui zao kwa manyigu wakali.
They didn't have to fight against these Amalekites. Believe me, one tiny little hornet can chase a giant.
Hawakuwa na haja ya kupigana na watu hawa. Nawaambia, nyigu mmoja mdogo anaweza kulifukuza jitu kubwa.
Do you believe me? Yes.
Mnaniamini? Ndiyo.
I tried to fix our dad's pipe once, and I was working with this pipe, and as I opened it, inside was a hornet's nest.
Nilikuwa narekebisha bomba la kisima siku moja, na wakati nashughulika na bomba hilo nikalifungua nione ndani.
I've never run so fast in all my life.
Kumbe ndani kulikuwa na kiota cha nyigu. Sijawahi kukimbia haraka katika maisha yangu kama siku hiyo.
I will send hornets before thee, which shall drive out the Hittite, the Canaanite, the Hittite from before thee.
Nami nitapeleka manyigu mbele yako, watakaomfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako.
But they didn't believe it.
Lakini hawakuamini.
God doesn't use the big things to scatter people.
Bwana hatumii vitu vikubwa kuwafukuza watu, anatumia vitu vidogo tu.
He uses the small things. Then ye answered and said unto me, we have sinned against the Lord.
Ndipo mkanijibu mkaniambia, sisi tumefanya dhambi juu ya Bwana, tutakwea kupigana.
We will go up and fight. Did the Lord say go up and fight?
Je, Bwana alisema waende kupigana?
No.
Hapana.
According to all that the Lord our God commanded us, and when you have girded on every man his weapon of war, you were ready to go up into the hill.
Tutakwenda kupigana kwa mfano wa yote tuliyoamriwa na Bwana. Mkajifunga kila mtu silaha zake za vita, mkafanya wepesi kukwea mlimani.
And the Lord hath said unto me, say unto them, go not up, neither fight, I am not among you, lest ye be smitten.
Bwana akaniambia, uambie msiende wala msipigane, kwa kuwa mimi si kati yenu, msije mkapigwa mbele ya adui zenu.
So they were so blinded, says Patriarchs and Prophets.
Kitabu cha Mitume na Manabii kinasema walikuwa vipofu.
The Lord had never commanded them to go up and fight.
Bwana hakuwaamuru kwenda na kupigana.
It was not his purpose that they should gain the land by warfare, but by strict obedience to his command.
Halikuwa kusudi lake kwamba waipate nchi ile kwa njia ya vita, bali kwa utiifu mkubwa wa maagizo yake.
It's interesting how this works.
Hii inashangaza inavyofanya kazi.
I've been challenged 1,000 times, if not more, to be in debate situations on radio or television on issues of health, evolution, or any one of those.
Nimekuwa na changamoto zaidi ya mara 1000 kuwa katika midaharo kwenye redio au kwenye television kuhusu masuala ya afya na uibukaji au na mengine kama hayo.
Many times.
Mara nyingi sana nilikataa waziwazi kufanya midaharo.
I refuse, point blank, to debate.
Kwa nini?
Why? Because in a debate, the loudest wins.
Kwa sababu katika midaharo mwenye sauti kubwa ndiye anayeshinda.
Truth doesn't necessarily win.
Ukweli si lazima sana ushinde. Kwa hiyo nilisema hapana.
So I say, no, I'll state my case and you can state your case and people can make their decision and may the chips fall where they fall.
Nitaelezea ninachoamini nanyi mtaeleza mnachoamini, kisha watu watafanya uchaguzi na kuangukia wanapopapenda.
They've tricked me.
Wamenitega sana, wamenitega sana.
They've tricked me. They invited me on a big radio station, and they had Their big guns over there.
Wamenialika katika redio kubwa Na walikuwa na maandalizi yao yote pale, na sikujua kama wapinzani walikuwa pale,
I didn't know that the opposition was sitting there. And they tried to belittle and slaughter me, and it was incredible.
na walijaribu kuniangusha na kunichinja kabisa. Kwa kweli ilikuwa ajabu sana.
But you know what's amazing?
Na unajua kinachoshangaza, ukiwa umetegwa katika hali fulani, kwa hiyo si kosa lako.
You are trapped in a situation like that, and it's not your fault. It's amazing how God
Ni ajabu namna Mungu anavyochimba shimo na wanaanguka wenyewe katika shimo hilo.
digs a pit and they fall into their own pit. It was incredible.
Ilikuwa ajabu sana.
You know, when they run out of argument, what must they do of necessity?
Unajua, niliukwepa huo mjadala. Unajua jambo gani ambalo walilifanya?
Attack the man.
Mshambulie huyo mzee.
That's right. If I don't have an argument, attack the man.
Hiyo ni kweli. Hata kama sikuwa na hoja nilizozitoa za mashambulizi, walinifanyia hivyo katika chuo kikuu hapa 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 katika nchi yenu, tena katika mji huu huu.
They did it to me here in this university here in your own country, in this very town. You have two very big universities. One is after a river and the other one is also after a river, isn't it?
Mna vyuo vikubwa viwili, kimoja kina upekee wake, vina mwonekano mkubwa sana, si ndivyo?
One of the river universities.
Jina la kimojawapo linachekesha pia.
I was giving a lecture there on evolution, and the lecturer got very angry, and eventually the students were siding with me.
Nilikuwa natoa masomo huko juu ya uibukaji, kisha mkufunzi akakasirika na wanafunzi wakawa upande wangu.
So what did he draw?
Kwa hiyo akanihusisha na ubaguzi wa rangi.
The racist card. I was from South Africa, so he said, you're a racist.
Nilikuwa natokea Afrika ya Kusini, kwa hiyo akasema mimi ni mbaguzi.
I said to him, you've just capitulated for lack of argument, because you have no more guns to fire with, so you come up with a personal accusation that you cannot even substantiate.
Nikamwambia wewe ujisalimishe tu, maana umeishiwa hoja na silaha zako zote zimeisha. Unakuja na mashtaka binafsi ambayo huwezi hata kuyathibitisha.
And in this other case, it was very interesting on the radio.
Na katika swala lingine lililokuwa la kuvutia pia, ilikuwa ni kwenye redio.
They were stating their case. It was on dairy, subject of dairy.
Walikuwa wanaelezea mada kuhusiana na maziwa na mada ya nyama.
And I was giving the answers, and the people were phoning in and saying, but these people are talking rubbish.
Na nilikuwa natoa majibu na watu wakawa wanapiga simu wanasema hao watu wanaongea ujinga, huyo mzee tu ndiye anayeongea mambo yenye maana.
This man makes sense. That's rubbish. And that makes them very angry. And I changed to a university which was a previously disadvantaged university.
Wengine wanaonekana wanaongea ujinga, na hilo liliwakasirisha sana. Na nilibadili chuo ambacho awali hakikuwa bora sana, lakini leo mnajua jinsi kilivyo.
You know how it works? And I'd come from a very advantaged university and gone to a disadvantaged university.
Na nilikuwa nimetoka kwenye chuo bora sana na kuja kwenye chuo hiki.
So they drew that card.
Kwa hiyo wakanihusisha na ubaguzi.
Oh, that was marvelous.
Ilikuwa ajabu sana.
Marvelous. They drew the card out of the hat and they said,
Na waliweka maneno kuhusiana na hilo, wakasema
yes, the only reason why you say these things is because you come from a second-rate university.
sababu pekee ambayo inakufanya useme maneno hayo ni kwa sababu umetoka kwenye chuo bora sana.
We are from a very superior university.
Tunatoka katika chuo bora sana.
Therefore, what you are saying is not tenable.
Kwa hiyo unayoyasema hayawezekani.
So I said, well, that's really fascinating because these days everything is peer-reviewed, that's published, which means it goes overseas to the same people that peer review you.
Kwa hiyo nilisema inavutia sana, kwa sababu siku hizi kila kitu kinaonekana, kimechapishwa. Kwa hiyo kinaenda mahali popote na watu hao wanakuona. Hivyo hakuna kitu kama hicho kwamba ni chuo bora cha kwanza au cha pili au na kadhalika.
So there's no such thing as working at a second-rate university or a first-rate university.
Lakini hebu niulize swali.
But let me just ask you a question. You have a professor, and I mentioned his name, and you have another one, and another one, and another one, and I went through about five of them that are working at your university, high-rated scientists, all of them professors.
Mnaye profesa hapa na nilimtaja jina, na mwingine na mwingine na mwingine, na niliwataja watano kati yao wanaofanya kazi katika chuo kikuu hiki. Wanasayansi wa juu sana, na wote hawa ni maprofesa.
They were all my students.
Na walikuwa wanafunzi wangu.
In fact, they were my PhD students.
Walikuwa wanafunzi wangu wa shahada ya uzamifu.
So the second-rate university professor trained the first-rate university professors, and therefore your argument, of course, is substantiated, right?
Kwa hiyo profesa kutoka chuo cha pili anajaribu kuwapanga maprofesa wa chuo cha kwanza. Na kwa hiyo hoja yako imethibitishwa, si ndivyo?
They were ridiculed on that radio station.
Walionekana kudharaulika sana katika kituo cha redio hiyo.
It was amazing. God opens the way.
Ilikuwa ajabu sana. Mungu alifungua njia.
But don't think that you can go out there and say, today I'm going to give them something.
Lakini usifikiri kuwa unaweza kwenda na kusema leo naenda kuwashinda, kwamba leo ninawapatia kitu fulani.
You will come off second best.
Utashindwa.
It's not the way to do it.
Hiyo sio namna nzuri ya kufanya hivyo.
Let the Lord do the fight.
Mwache Bwana apigane.
Let him do the cutting.
Mwache akate, wache ukweli ukate.
Let the truth do the cutting. We don't have to do cutting.
Hatuna haja ya kukata.
And to whom sware he that you should not enter into his rest, but to them that rebelled?
Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi?
You don't go in.
Hawakuingia.
So some had faith and could have entered, but all were turned back into the wilderness.
Kwa hiyo baadhi walikuwa na imani na waliingia, lakini wengine wote walirudishwa nyuma jangwani.
Only two had faith.
Ni wawili tu waliokuwa na imani.
How many had to turn back?
Ni wangapi walirudishwa nyuma?
All of them.
Watu wote.
All of them.
Watu wote.
Even Moses, Caleb, Joshua, everybody had to go back into the wilderness.
Hata Musa, Caleb, Yoshua na kila mmoja walipaswa kurudishwa jangwani.
Well, Joshua and Caleb and Moses could have said, let's start a reform Adventist movement.
Unajua, Yoshua, Caleb na Musa wangesema kwamba hebu tufanye matengenezo ya Uadventista huu.
These guys are pathetic.
Watu hawa ni wajinga sana, hebu tujitenge nao.
Let's separate from them. Did they do that?
Walifanya hivyo?
No.
Hapana.
They chose to suffer with the people of God.
Walichagua kuteseka pamoja na watu wa Mungu.
Were they nice, these people of God?
Lakini walikuwa wazuri watu hawa wa Mungu?
No, they wanted to stone them.
Hapana. Kuna wakati walitaka kuwapiga kwa mawe, waliwaita majina mengi, walinung'unika katika makambi yao.
They must have called them all names. They murmured in their tents behind their back.
Unadhani hii haitokei katika siku zetu hizi?
Do you think it doesn't happen in our day? Of course it happens.
Inatokea bila shaka.
The Apostle Paul plainly states that the experience of the Israelites in their travels had been recorded for the benefit of those living in this age of the world, those upon whom the end of the world has come.
Mtume Paulo anaelezea wazi kuwa uzoefu wa Waisraeli katika safari yao umetunzwa kwa ajili ya wale wanaoishi katika kizazi hiki ambao mwisho wa dunia umewajilia.
We do not consider that our dangers are any less than those of the Hebrews, but
Hatuchukulii kuwa hatari yetu ni ndogo kuliko yao, bali ni kubwa zaidi.
greater. This was but a type.
Huo ulikuwa mfano, sisi tuko kwenye uhalisia.
We've got an antitype. They had one group of people to worry about.
Walikuwa na kikundi cha watu walichokiogopa. Popote ninapoenda duniani, popote pale ninapoenda, huwa kuna barua inayonitangulia kutoka kwa baadhi ya viongozi wa ngazi za juu.
Wherever I go in the world, wherever I go, there's usually a letter that precedes me from some high official. Don't let this man on.
Msimruhusu mtu huyu aongee. Dunia ya kustaajabisha hii.
Fascinating world. Modern Israel are following in their footsteps, and the displeasure of the Lord is as surely resting upon them.
Israeli ya sasa inafuata nyayo zile zile na wanamchukiza Bwana na hasira yake inawakalia.
We are repeating the history of that people.
Tunairudia historia ya watu hao.
We are standing, as it were, on the borders of the eternal world, he wrote in 1879.
Tumesimama ukingoni mwa ulimwengu, aliandika mwaka 1879.
The Advent movement would have entered in 1888, but there was a tendency to remain camped around Sinai.
Waadventista wangeingia mnamo mwaka 1888, lakini kulikuwa na tabia ya kubakia katika makambi kuzunguka Sinai.
Don't want to go there.
Sihitaji kwenda huko.
The law was central to our theology.
Sheria ilikuwa kiini cha teolojia yetu.
The law, we are saved by keeping the law.
Sheria, sheria, tunaokolewa kwa kushika sheria.
And the sanctuary message, the only means of entering Canaan, was not applied.
Na ujumbe wa hekalu, njia pekee ya kuingia Kanani, haukuhubiriwa.
We did exactly the same as the Jews did.
Tulifanya kama walivyofanya.
The law has its important position, but is powerless unless the righteousness of Christ is placed beside the law, to give it glory to the whole royal standard of righteousness.
Sheria ina nafasi ya muhimu sana katika maisha, lakini haina nguvu yoyote mpaka haki ya Kristo imewekwa jirani ya sheria, ili kutoa utukufu kwa viwango vyote vya haki.
Wherefore the law is holy, the commandment holy and just and good.
Sheria ni takatifu na amri ni takatifu ya haki na njema.
The problem is not with the law, the problem is with us.
Tatizo sio sheria, tatizo ni sisi.
We think we can earn God's favor.
Tunadhani tunaweza kupata upendeleo wa Mungu.
We think we are rich.
Tumedhani ni matajiri. Na sasa linapokuja suala la jinsi ya kuboresha maisha ya kiroho, tunasikia udhuru mwingi sana.
Now, what we want to present, how you may advance in the divine life, we hear many excuses. I cannot live up to this or that.
Siwezi kuishi hivi, siwezi kuishi vile.
What do you mean by this or that?
Una maana gani kwa hivi au vile?
Do you mean that it was an imperfect sacrifice that was made for the fallen race upon Calvary?
Una maana kwamba ilikuwa kafara yenye mapungufu iliyotolewa kwa mwanadamu aliyeanguka pale Kalvari?
That there's not sufficient grace and power granted us that we work away from our natural defects and tendencies?
Kwamba neema haitoshi au haina nguvu kwetu ili kufanyia kazi mapungufu yetu ya asili na mazoea?
That it was not a whole Savior that was given in us?
Kwamba hakuwa Mwokozi aliyetolewa kwetu?
We hear so many sermons exactly like that today.
Tunao watumishi kama wale wale leo pia, wanaosema hatuwezi kuishika sheria.
We can't keep the law. Or do you mean to cast reproach upon God while you say it was Adam's sin?
Au unamaanisha kumtupia aibu Mungu kwamba ilikuwa dhambi ya Adamu?
Kids say that.
Watoto wanasema, sikukuomba kuja dunia hii, ni makosa yako.
I didn't ask to come into this world. You say I'm not guilty of that and I'm not responsible for his guilt and fall.
Unasema mimi sina hatia na sihusiki na kosa hilo na mambo yote haya ambayo yako ndani yangu, na sitalaumu kwa mazoea hayo yaliyo ndani yangu.
Here are all these natural tendencies, they are in me, and I'm not to blame if I act out these natural tendencies.
Nani alaumiwe?
Well, who's to blame? Is God to blame?
Ni Mungu alaumiwe?
Pretty good question.
Swali zuri hili.
Why were they kicked out of the Garden of Eden?
Kwa nini walifukuzwa katika bustani ya Eden?
Because of disobedience.
Kwa sababu ya kutotii.
So what must be the condition to go back into Eden?
Kwa hiyo sharti la kurudi Edeni ni lipi?
Surely not disobedience, otherwise God would be inconsistent, right?
Lazima isiwe kutotii, vinginevyo Mungu atakuwa hana msimamo, si ndivyo?
It's logical. I cannot even understand how the modern theologians could come up with an equation like that.
Hii ina mantiki. Sijui hata wanateolojia hawa wa kisasa waliwezaje kuja na mlinganyo huo.
But believe me, they managed.
Lakini nawaambieni jamaa hawa walimudu.
So there were two gentlemen.
Kwa hiyo walikuwepo wanaume wawili.
Now please, I'm not going to go into details of exact theological correctness in order to be saved.
Na tafadhali siingii ndani ya maelezo haya ya usahihi wa teolojia ili niokolewe.
I'm only interested in principles.
Ninavutiwa tu na kanuni.
I'm not going to go that route.
Sitapitia njia hiyo, inaleta mgawanyiko.
It's divisive. And many of our evangelists and speakers go that route and they divide.
Wainjilisti wetu na wahubiri wengi huiendea njia hiyo na wanaleta mgawanyiko.
I don't want to do that.
Sitaki kufanya hivyo.
I'm not going to say exactly this is what you must believe or that you must believe, but the broad principle of righteousness is not difficult to understand.
Sitaki kuambia kuwa hiki ndicho unachopaswa kuamini wala kile usikiamini, bali na kupatia kanuni nzima ya haki isiyo ngumu kuielewa.
Two people.
Watu wawili.
Is there an antitype here?
Je, kuna mfanano hapa?
There were two there.
Walikuwa wawili, na utasema lakini hawakuwa wakamilifu.
You'll say, but these were not perfect. Caleb and Joshua were, please, they were not perfect either.
Kalebu na Yoshua waliruhusiwa, lakini ni kweli hawakuwa wakamilifu.
They had their mistakes as well.
Walikuwa na makosa yao pia.
Nobody's perfect.
Hakuna aliye mkamilifu, hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna hata mmoja.
There's none righteous, not one. But their message was right.
Lakini ujumbe wao ulikuwa sahihi.
Their message was right.
Ujumbe wao ulikuwa sahihi.
The Lord in his great mercy sent a most precious message to the people through elders Waggoner and Jones.
Bwana kwa rehema yake kubwa alituma ujumbe wake wa thamani kwa watu kupitia wazee wawili Waggoner na Jones.
This message was to bring more prominently before the world the uplifted Savior, the sacrifice for the sins of the whole world.
Ujumbe huu ulikusudiwa kuletwa kwa wazi duniani, kumwinua Kristo, kafara kwa dhambi za ulimwengu mzima.
It presented justification through faith and assurance.
Ulikuwa ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani. Ulikuwa wa kualika watu kupokea haki ya Kristo iliyodhihirishwa katika utiifu wa amri zote za Mungu, lakini sio kupitia nguvu zetu bali zake.
It invited the people to receive the righteousness of Christ, which is made manifest in the obedience to all the commandments of God. But not through our strength, through his strength. Many had lost sight of Jesus.
Wengi walikuwa wamepoteza mtazamo sahihi kwa Yesu.
They needed to have their eyes directed to his divine person, his merits, and his changeless love for the human family.
Walihitaji kuwa na macho yanayoongozwa kwa uungu wake, neema yake, upendo wake usiobadilika kwa familia ya mwanadamu.
All power is given into his hands that he might dispense rich gifts upon men, imparting capacities of his own righteousness to the helpless human nature.
Mamlaka yote imewekwa mikononi mwake ili aweze kugawa vipawa vyake kwa watu, akiwapatia vipawa visivyo kifani kwa haki yake mwenyewe, kwa mawakala wake wa kibinadamu wasiojiweza.
Oh, they were camped at Sinai, just like Israel. They were camped there. They were happy with the fact that they discovered the law and discovered their own righteousness.
Walikuwa wamekambika Sinai kama Waisraeli walivyofanya, na walikuwa na furaha kwa sababu walikuwa wamegundua sheria na kuiweka katika haki yao wenyewe.
This is the message that God commanded to be given to the world.
Huu ni ujumbe ambao Mungu aliamuru uende ulimwenguni.
It is the third angel's message, which is proclaimed with a loud voice and attended with the outpouring of his Spirit in a large measure.
Ni ujumbe wa malaika yule watatu ambao unatangazwa kwa sauti kubwa na kumwagwa kwa Roho Mtakatifu katika kiwango kikubwa. Leo tunasema tumeukubali ujumbe huu, lakini hatuna ujumbe huu kwa sababu hatujauishi mioyoni mwetu.
Today we say we've accepted this message. We haven't, because we haven't applied it to our heart. That's where the key is.
Hapa ndipo kwenye ufunguo.
So the third angel's message is the proclamation of the commandments of God in the faith of Jesus.
Kwa hiyo ujumbe wa yule malaika watatu ni kutangaza amri za Mungu katika imani ya Yesu.
The commandments of God have been proclaimed.
Amri za Mungu zimetangazwa, lakini imani ya Yesu bado haijatangazwa na Waadventista wa Sabato kwa muhimu ulio sawa na sheria.
The faith of Jesus has not been proclaimed by Seventh-day Adventists as of equal importance. The law and the gospel go in hand in hand.
Sheria na Injili vinaenda bega kwa bega.
I cannot find language to express itself in its fullness.
Siwezi kupata lugha ya kuelezea kwa ukamilifu wake.
I gave a whole sermon here once on the faith of Jesus.
Nilishatoa somo hili zima kuhusu imani ya Yesu.
It's not enough to have faith in Jesus.
Haitoshi kuwa na imani katika Yesu.
I need the faith of Jesus.
Nahitaji imani ya Yesu hasa.
The faith that is prepared to go to the cross all the way.
Imani ambayo imejiandaa kwenda msalabani njia yote.
It's talked of, but it's not understood.
Ilifundishwa lakini haikueleweka.
There's no mistake here when it says the faith of Jesus.
Hakuna kosa mtu anaposema imani ya Yesu.
I've had the question asked, what do you think of this light these men, Jones and Waggoner, are presenting?
Niliulizwa swali kwamba unaonaje hii nuru ambayo wanaume hawa Jones na Waggoner wanaiwasilisha.
Why? I've been presenting it to you for the last 45 years, the matchless love of Christ.
Kwa nini nimekuwa nikiwasilisha ujumbe huu kwenu kwa miaka yote 45, upendo usio kifani wa Kristo?
This is what I have been trying to present upon your mind.
Hiki ndicho nimekuwa nikijaribu kuwasilisha kwenye akili zenu.
From the light God has given me, we shall be separated and scattered, many of us.
Kutokana na nuru ambayo Mungu amenipatia, tutatengwa na kusambazwa watu wengi.
You will have to stand in places alone.
Mtapaswa kuwa peke yenu maeneo maeneo.
You will not have any connection with other leading minds that you can gather strength from them.
Hamtakuwa na mawasiliano na viongozi wengine ili wawaongezee nguvu.
You will have to stand with your own God by your side and know that He is by your side.
Utapaswa kusimama wewe na Mungu wako na kujua kuwa yuko upande wako.
We want to know that He is by our side today, that He's right with us.
Tunapaswa kujua kuwa yuko upande wetu hata leo, kwamba yuko nasi tunapokusanyika katika nyumba hii.
When we come together in this house, we should remember that the master of assemblies is here.
Mnapaswa kukumbuka kuwa mkuu wa kusanyiko yuko hapo.
This is incredible.
Hii ni ajabu sana.
When I started off as an evangelist, I was working with this little man, you know him by now, Duplessis.
Nilipoanza kazi kama mwinjilisti, nilikuwa nafanya kazi na kijana mmoja Dapris.
And then the conference sent him to the middle of nowhere.
Kisha jimbo likamtuma kwenda sehemu nyingine.
And he said, I can't go.
Naye akajibu, siwezi kwenda, nataka kufanya kazi na mzee huyu, napenda kufanya naye kazi, tunaendana vizuri.
I've got to work with this man. We working together. You know, we complement each other. This is great. I wrote a letter to the conference.
Hii ni ajabu.
He said, why are you doing this?
Niliwaandikia barua viongozi wa jimbo, kwa nini wanafanya hivi?
The churches wrote a letter to the conference. He was gone
Kanisa likaandika pia barua, lakini aliondoka.
to the middle of nowhere, to a desert
Alienda maeneo ya jangwa
with 3 Adventist members, all of them over 90, and all of them wandering forward to him and anyone who even came close.
pamoja na Waadventista wengine watatu, wote pia hawa waliondoka na sikuwaona tena huko, na niliwaza ni nini hiki?
And I thought, what is this? But you know what? I was forced to start working on my own.
Lakini unajua, nilikuwa nimelazimishwa kuanza kazi mwenyewe,
And he was forced to work on his own. And Pastor Gill is forced to work on his own.
naye alikuwa amelazimishwa kufanya kazi peke yake, na mchungaji Gili analazimishwa kufanya kazi mwenyewe, naye akapelekwa mbali.
And we were scattered all over the place. And we can't rely on each other. We can't.
Na hatuwezi kutegeana tena, hatuwezi.
And we get into straight places and we get into trouble and we get into turmoil, and there's no one to turn to except God.
Na tunaenda katika maeneo mageni na kupata matatizo na shida, na hakuna wa kutusaidia isipokuwa Mungu wa mbinguni.
No one to turn to. It's a lesson.
Hakuna wa kugeukia.
It's a lesson book.
Hilo ni somo, ni somo kwetu leo.
We're here. We're suffering this thing. It would have been nice to go out.
Tunaohangaikia vitu hivi, tunapaswa kuondoka mbali.
How? 2 by 2, wouldn't it?
Namna gani na wapi hatujui, lakini tutajikuta tumetoka.
We get to do it occasionally. It's nice. It's such a
Ni nzuri, ni hisia nzuri, lakini inaogopesha.
feeling. But it's a luxury. I'm afraid it seems we cannot afford.
Inaonyesha kuwa tunaweza tusihimili.
You should remember that the master of assemblies is here.
Unapaswa kukumbuka kuwa mkuu wa kusanyiko yuko hapa.
God does not leave the ship to an ignorant pilot to steer anywhere.
Mungu hataiachia merikebu yake mikononi mwa nahodha mjinga, bali ameshikilia usukani mwenyewe.
He just stands at the helm, and then we work under orders.
Kisha tunafanya kazi kwa maelekezo yake.
Now, people constantly phone me and say, why didn't you check this with the leading elders?
Na watu wakawa wananiuliza, kwa nini hukuyamaliza na viongozi wa kanisa?
I did.
Nilifanya, lakini haikufaa.
Just not them. For good reasons.
Lakini sababu zilikuwa nzuri.
We want the truth as it is in Jesus. We do not want to go away from the meeting, and if there is a word spoken that we cannot agree with, scatter that with be it brethren or sisters, No, go to your knees, pray that we may know what is truth.
Tunauhitaji ukweli kama ulivyo kwa Yesu. Hatuhitaji kwenda mbali kutoka kwenye kusanyiko, na kama kuna neno limetamkwa ambalo hatulikubali, halitatusambaratisha, bali ndugu na dada, tunaingia magotini, tunaomba ili tuweze kujua ukweli ni upi.
And the teachers in the Sabbath school, they need to know their minds that are molding, and it's no light matter to stand up and say the pupils stand that you have light.
Na walimu wa shule ya Sabato wanapaswa kujua kuwa wanachofundisha mawazo ya wanafunzi kiwe nuru ya kweli, sio tu kusimama na kusema wewe una nuru, wakati huenda ni makosa ya hatari sana yaliyochanganywa.
And perhaps there's error mixed in the mix. We have to be sure that we don't
Tunapaswa kuwa na uhakika kwamba hatuongei upuuzi sisi wenyewe.
speak nonsense ourselves. We have to be very sure. The world should no longer say Seventh-day Adventists taught the law, the law, but do not teach or believe Christ.
Tunapaswa kuwa na uhakika. Ulimwengu haupaswi tena kusema kuwa Waadventista wa Sabato wanazungumzia sheria sheria, lakini Kristo hawamfundishi wala hawamwamini.
Do they say it to this very day? Yes or no?
Je, wanasema hivyo au sio?
The efficacy of the blood of Christ was to be presented to the people with freshness and power that the faith may be held upon its merit.
Ufanisi wa damu ya Kristo ulipaswa kuwasilishwa kwa watu kwa usafi na nguvu ili kwamba imani iweze kuelezwa na faida yake.
We have only one perfect photograph of God, and this is Jesus Christ.
Tunayo picha moja kamili ya Mungu, na huyo ni Yesu Kristo pekee.
Probably one of the nicest statements in the Spirit of Prophecy, is it not?
Hiyo ni moja ya kauli nzuri sana ndani ya roho ya unabii, si ndivyo?
I like it.
Naipenda sana.
So unless he makes it his life business to behold the uplifted Savior and by faith accept the merit which is privilege to claim, the sinner can no more be saved than Peter could walk upon the water.
Mtu asipoyafanya maisha kumuinua Mwokozi na kwa imani kukubali neema ambayo ndiyo upendeleo anaopaswa kuudai, mdhambi hawezi kuokolewa, kama ambavyo Petro hakuweza kutembea juu ya maji mpaka alipokaza macho yake kwa Yesu.
Now it has been Satan's determined purpose to eclipse the view of Jesus and lead men to look.
Sasa shetani amekusudia kuwaondoa watu kwa Yesu na kumtazama mwanadamu,
The truth, to trust to man, to be educated, to accept help from man.
kumtumaini mwanadamu na kujengwa kutegemea msaada kutoka kwa mwanadamu.
So we need all of these tutors today and the coaches and the trained people to tell us what we must believe.
Kwa hiyo tunawahitaji hawa walimu leo, wakufunzi, waongozaji, ili kutuambia ambacho tunapaswa kuamini.
Hello, I've got a Bible and the Spirit of Prophecy to tell me what I must believe.
Mimi ninayo Biblia na roho ya unabii ya kuniambia ninachopaswa kuamini.
I don't need some coach who thinks he's been trained in who knows what place on this planet to come and tell me what to believe.
Simhitaji mwongozaji anayefikiri kuwa amefundishwa jinsi ya kuja kunielezea kipi ambacho napaswa kukiamini katika sayari hii, si ndivyo?
Isn't that so? God has given everything we need.
Mungu ametupatia kila kitu tunachohitaji.
Ellen White stood by those who preached the message of righteousness by faith as Moses stood by Joshua and Caleb.
Ellen White alisimama na hao wanaohubiri ujumbe wa haki kwa imani kama ambavyo Musa alisimama na Joshua na Kalebo.
We have a parallel. This is type and antitype.
Tunao mfanano huu, kiwakilishi na uhalisi.
I've traveled from place to place, attending meetings where the message of righteousness by Christ was preached.
Nimesafiri maeneo mbalimbali nikihudhuria mikutano ambapo ujumbe wa haki ya Kristo ulihubiriwa.
I considered it a privilege to stand by the side of my
Nilichukulia kama upendeleo kusimama mbele ya ndugu zangu,
and give my testimony with the message for the time, and I saw the power of God attended the message wherever it was spoken.
na nilitoa ushuhuda wangu na ujumbe kwa ajili ya wakati, na niliona nguvu ya Mungu ikihudhuria popote ujumbe ulipozungumzwa.
The third angel's message in verity, this is what it is.
Ulikuwa ujumbe wa malaika watatu, ni ujumbe wa yule malaika watatu, haki kwa imani.
It is the third angel's message in verity. Righteousness by faith. If you accept that the character of God and the law are one and the same thing, and you accept that only by the merits of Christ you can be saved, then that's the third angel's message, isn't it?
Ukikubali tabia ya Mungu na sheria ambayo ni kitu hicho hicho, na ukaikubali neema pekee ya Kristo kuwa unaweza kuokolewa, basi huo ndio ujumbe wa yule malaika watatu, si ndivyo?
It's not that complicated to understand.
Sio ngumu kabisa kuelewa.
The Lord our God spake unto us in Horeb, saying, You have dwelt long enough on this mount, get away.
Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha, ondokeni.
You don't sacrifice the law, but you preach the everlasting gospel, which stands on two legs.
Hauitupi sheria, lakini unaihubiri Injili ya milele ambayo inasimama kwa miguu miwili.
It's not a cripple.
Siyo kilema, ina sheria na haki ya Kristo.
It has the law and the righteousness of Christ. And if you divorce one from the other, you've got nothing.
Na ukiondoa moja hapo hauna chochote.
But at Kadesh Barnea, they couldn't enter because they wanted to enter in by their own strength, and the giants were overwhelming.
Lakini pale Kadesh Barnea hukuweza kuingia kwa sababu ulitaka kuingia kwa nguvu zako, na majitu yalikuwa yanatisha.
That's the problem.
Na hilo ndilo tatizo.
And we have the same problem to this day.
Na tuna tatizo hilo tena leo.
If you would stand through the time of trouble, you must know Christ, appropriate the gift of his righteousness, which he imputes to repentant sinners, and then you go, because he said so.
Kama ungesimama katika siku za mateso, lazima umfahamu Kristo na kutambua kipawa cha haki yake ambayo anaitoa kwa mdhambi atubuye, na kisha unaenda kwa sababu alisema hivyo. Theluthi mbili ya wale waliohudhuria Minneapolis waliupinga ujumbe.
Two-thirds of those attending Minneapolis opposed the message. That's,
Hii inashangaza.
incredible. If those who claim to have a living experience in the things of God has done their appointed duty as God ordained, the whole world would have been warned by now.
Kama hao wanaodai kuwa na uzoefu ulio hai katika mambo ya Mungu wangefanya kazi waliotakiwa kufanya kama Mungu alivyoagiza, ulimwengu mzima ungekuwa umeonywa mpaka sasa.
The whole world. Had the purpose of God been carried out by his people in giving the world the message of mercy, Christ would hear this have come.
Dunia yote, endapo kusudi la Mungu lingekuwa limebebwa na watu wake katika kuuleta ujumbe wake wa rehema kwa ulimwengu, Kristo angekuwa amekuja, tungekuwa tumeenda nyumbani.
We would have gone home. Some of our brethren are not receiving the message of God upon this subject.
Baadhi ya ndugu zetu hawajaupokea ujumbe huu, wanaonekana kuwa na wasiwasi, na hakuna hata mmoja wa watendakazi wetu atakayeondoka kwenye mfumo wa mafundisho yetu ya zamani.
They appear to be anxious that none of our ministers shall depart from their former manner of preaching the good old doctrines.
Na inashangaza namna ambavyo shetani anamfanya kila mmoja ahusike katika mtanziko huu wa kiteolojia.
And isn't it incredible how Satan manages to make everyone involved in pendulum swing theology? You either sit on the one extreme or you go to the other extreme.
Unaweza kwenda kwenye upande fulani au upande mwingine, na hakuna msawazo wowote hapo katikati.
There's never any balance.
You're either this or the other.
Lazima uwe hapa au uwe pale.
I always say it's like a boat,
Ni kama ilivyo kwa mtumbwi.
like a narrow boat.
Mtumbwi mwembamba, na mtu akaanza kuongeza mbao na kukaa kwenye upande mmoja wa mtumbwi, na mtumbwi unaanza kuyumba.
And one starts building a gang walk, a plank, and he climbs over the boat, the boat sits over there, and then the boat does this.
Kwa hiyo ili kuuweka kwenye msawazo, mtu mwingine atafanya nini?
So to balance the boat, what does the other person do? Builds his plank to the other side, and he climbs out over there, and then someone else starts, and eventually they're all sitting outside the boat on their planks.
Anahamia upande mwingine, anakaa juu, halafu inatokea mwingine anakaa juu ya mbao hizo tena. Hatimaye wote wanakuwa wamehamia upande huo tena.
Hello, can we get back into the boat, please?
Hello, tafadhalini tuingie ndani ya mtumbwi.
Any problem with that?
Tafadhali, kuna tatizo na jambo hilo?
As the 10 unfaithful spies centered their criticism on Moses, Caleb, and Joshua, so the Minneapolis delegates did exactly the same to the Antichrist.
Kama vile wapelelezi 10 wasio waaminifu walivyoongeza ukosoaji kwa Musa, Kalebu na Yoshua, hivyo ndivyo wajumbe huko Minneapolis walivyofanya hasa. Walikosoa roho ya unabii, walimkosoa Jones na Waggoner.
They criticized Spirit of Prophecy, they criticized Jones and Waggoner. To those whom God had sent with a message to only men.
Kwa hawa ambao Mungu amewatuma ujumbe kwa wanadamu, lakini walibeba ujumbe gani?
But what is the character of the message which they bear? Will you dare to turn from or make light of a warning because God has consulted you and be preferred?
Je, unadiriki kugeuka kutoka kwenye ujumbe au kurahisisha kwa sababu Mungu hajakushaurisha au ujumbe huo hauko sawa na upendavyo?
God calls upon men who will speak and will cry loud and spare not.
Mungu anawaita watu watakaoongea na kulia kwa sauti kuu bila kuacha kitu, na anawainua wajumbe wake kwa wakati husika.
And he raises up messengers for a particular time. They have too much zeal or too much in earnest, speak with too much positiveness.
Wana hali kubwa na bidii katika kuongea kwa wema mkubwa.
Let's tone down the message.
Hebu tugeuze ujumbe.
Do they say the same today?
Vipi hawa walisema hivyo pia?
I love these parallels.
Napenda mfanano huu.
The message that would bring healing and life and comfort to many a wearied soul is in a measure excluded.
Ujumbe ambao utaleta uponyaji na uzima kwa roho nyingi umeachwa kwa kiasi kikubwa.
Christ has registered all the hard, proud, sneering speeches spoken against his servants as against himself.
Kristo ameandika mambo yote ya ufahari na hotuba za dharau zinazotolewa dhidi ya watumishi wake, na anayachukulia kama yamefanyika kwake mwenyewe.
Very comforting.
Inatia moyo hii.
There is to be in the churches a wonderful manifestation of the power of God, but, I like that word too, it will not move upon those who have not humbled themselves before the Lord and opened the door of their hearts repentance.
Walikuwa kanisani kama udhihirisho wa ajabu sana wa uwezo wa Mungu. Nalipenda neno hilo. Uwezo huu hautapatikana kwa wale ambao hawajajishusha mbele za Bwana na kufungua milango ya mioyo yao kwa ajili ya toba na ungamo.
We need that in the church.
Tunahitaji uzoefu huu kanisani.
Study the spirit of prophecy, study these things, and you will see this is not some fable.
Soma roho ya unabii, soma mambo haya na utaona kwamba haya sio mambo ya kufikirika tu. Kwa nini wanasema kuwa hampaswi kuwa na roho ya unabii wakati tumekuwepo katika kazi hii kwa miaka mingi?
Why, they say, should we not know the Spirit of God when we have been in the work so many years?
Ni kwa sababu hawakuyakubali maonyo wala kuupokea ujumbe wa Mungu, bali waliendelea kusema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha.
Because they did not respond to the warnings or entreaties of the message of God, but persistently said, I'm rich indeed.
Hilo ndilo tatizo letu.
That's our problem. Psalm says, but murmured in their tents and hearkened not unto the Lord.
Zaburi inasema, bali wakanung'unika hemani mwao, wala hawakuisikiliza sauti ya Bwana.
I shall never think to be called to stand under the direction of the Holy Spirit as I stood in Minneapolis.
Sifikirii kama nitaitwa kusimama katika maelekezo ya Roho Mtakatifu kama nilivyosimama huko Minneapolis. Huu ndio ujumbe wa msingi.
This is a key message. The Bereans she mentioned, the watchers on the wall, and then sadly,
Aliwataja Waberoya, walinzi ukutani, na kisha akasema, inawezekana kabisa kwamba mzee Jones au mzee Waggoner wamepinduliwa na majaribu ya adui.
it is quite possible that Elder Jones and Elder Waggoner may be overthrown by temptations of the enemy.
Lakini hata kama ni hivyo, hii haitathibitisha kwamba hawakuwa na ujumbe kutoka kwa Bwana.
But if they should be, this would not prove that they have no message from God. See, that's important.
Hilo ni muhimu sana.
We latch onto something and we say, no, look, they became apostate, therefore whatever.
Tunakazania jambo fulani na kusema kwamba hawa watu waliasi, kwa hiyo hatuwezi kuwaamini.
No.
Hapana.
Maybe they became discouraged and then became apostate.
Huenda walikatishwa tamaa, hivyo wakaasi.
So maybe there are others to blame too, but it cannot excuse their apostasy.
Kwa hiyo huenda wapo wengine wa kulaumiwa pia, ijapokuwa hii haiwezi kuweka udhuru kwa uasi wao.
They did apostatize.
Waliasi.
But should this happen, how many would take this position and enter into a fatal delusion because they are not under the control of the Spirit of God?
Lakini kama hili likitokea, wangapi wangeingia katika udanganyifu mkubwa kwa sababu hawako chini ya uongozi wa Roho wa Mungu?
They walk in the sparks of their own kindling and cannot distinguish between the fire that they have kindled and the light which God has given.
Wanatembea kama cheche za nuru yao wenyewe na hawawezi kutenganisha kati ya moto waliouwasha na ule mwanga aliotoa Mungu.
Sin on the part of the messenger of God would cause Satan to rejoice, and those who have rejected the message and the message would triumph.
Mjumbe wa Mungu akitenda dhambi, shetani anafurahia, na wale waliomkataa mjumbe na ujumbe watajiona wameshinda.
But it would not at all clear the men who were guilty of rejecting the message of truth sent of God.
Lakini halitaondoa hatia ya kukataa ujumbe uliotumwa kutoka kwa Mungu.
We've got no excuse.
Hakuna udhuru.
No excuse.
Hatuna udhuru.
As a people, we are not advancing in spirituality as we near the end.
Hatuko tunakuwa kiroho kadri tunavyokaribia mwisho.
We do not realize the magnitude and importance of the work before us.
Hatujatambua ukubwa na umuhimu wa kazi iliyo mbele yetu.
We are not doing 1/20th what God requires us to do.
Hatujafanya hata moja ya 20 ya kazi ambayo Mungu anatutaka tuifanye.
We are repeating the history.
Tunairudia historia.
We have preached the law until we are as dry as the hills of Gilboa.
Tumeihubiri sheria mpaka tukawa wakavu kama mlima wa Gilboa ambao hauna umande wala mvua.
That's just cute, right? That have neither dew nor rain. We must preach Christ in the law.
Tunapaswa kumhubiri Kristo ndani ya sheria.
What is that?
Anasema nini?
Christ in the law.
Kristo ndani ya sheria.
And there will be sap and nourishment in the preaching that will be as food to the famishing flock of God.
Ndipo kutakuwa na kilainishi na chakula katika hubiri ambalo kwalo familia ya kundi la Mungu watalishwa.
Quote to them what the Reformers said.
Tuone nukuu ambavyo wana matengenezo walisema.
Wesley, I cannot live without the law for one moment, for the law sends me to Christ.
Wesley, siwezi kuishi bila sheria hata muda kidogo, kwa sababu sheria hunipeleka kwa Kristo.
And I cannot live without Christ for one moment, because Christ sends me Isn't that beautiful?
Siwezi kuishi bila Kristo hata muda kidogo, kwa Kwa sababu Kristo ananipeleka kwenye sheria. Je, hii si ni nzuri?
Wow, it's so, so rich.
Wow, hii ni nzuri sana.
We preach today, we're under grace.
Tunahubiri leo, tuko chini ya neema, hatuko chini ya sheria.
We're not under law. What a misnomer.
Huu ni uelewa mbaya, kwa sababu kama hakuna sheria, hakuna uasi, na kama hakuna uasi, sina haja ya neema.
Where there is no law, there is no transgression. If there's no transgression, I have no need of grace. So if I'm under grace, I am of necessity under law.
Kwa hiyo kama niko chini ya neema, basi niko kwenye uhitaji mkubwa wa sheria, si ndivyo?
Is that not right? Grace without law is idiosyncrasy.
Neema bila sheria ni ajabu sana, ni kujipinga mwenyewe, haiwezi kuwepo.
It doesn't, it's an oxymoron. It cannot exist. And yet it is the chief theology of the world out there.
Na bado hii ni teolojia kubwa katika ulimwengu huu.
It's not difficult to overthrow that theology.
Sio vigumu kuipindua hii teolojia.
Why is it that we have this pendulum swing?
Kwa nini sasa tunao huu mkinzano?
Preach the law.
Hubiri sheria, mhubiri Kristo ndani ya sheria.
Preach Christ in the law. It's simple.
Ni rahisi sana.
We must not trust in our own merits at all, but in the merits of the Jesus of Nazareth.
Hatupaswi kujitegemea katika lolote kuhusu wokovu wetu, bali katika neema ya Yesu wa Nazareti.
That's what we need. I saw the brethren assented to the light God had given, but there were those connected with our institutions, especially with the Review and Herald Office and the conference, who brought in elements of unbelief.
Hicho ndicho tunachohitaji. Niliwaona ndugu zangu waliokubaliana na nuru ambayo Mungu alikuwa ameitoa, lakini pia walikuwepo wale waliokuwa katika taasisi zetu, hasa wale wa ofisi ya uchapishaji na wale wa jimboni, walileta viashiria vya kutokuamini.
Will it be the high people or the foot soldiers that cause the most problems?
Je, watakuwa watu wa ngazi za juu watakaosababisha matatizo?
The high people.
Watu wa ngazi za juu walileta viashiria vya kutokuamini.
They brought in the elements of unbelief. It was assented to, but in no special change was made.
Ulitumwa kwao, lakini hakuna mabadiliko maalum yaliyofanyika.
So they say, sure, we believe it, but they don't apply it.
Walisema tunauamini, lakini hawakufanyia kazi.
The church has turned back from following Christ the leader and is steadily retreating towards Egypt.
Kanisa lilikuwa limegeuka kutoka kumfuata kiongozi wake Kristo na kurudi huko Misri.
Do we see that? And we see some of the programs that are put on.
Je, tunaliona hilo pia? Tunaona baadhi ya vitu vinavyofanyika na yale yanayotokea katika baadhi ya majimbo.
And we see what happened in some of the conferences. I've been in many situations.
Nimekuwa katika hali mbalimbali, nitawaambia baadhi kadri muda unavyoendelea.
I'll tell you some later as we go on. Satan would have it thus: Christ cannot take up the names of those who are satisfied in their own self-sufficiency.
Kristo hawezi kuchukua majina ya wale waliojitosheleza katika ubinafsi wao. Hawezi kufanya kazi kwa niaba ya watu ambao hawajisikii kuhitaji msaada wake, wanaodai kujua na kumiliki kila kitu.
He cannot importune on behalf of a people who feel no need of his help, who claim to know and possess everything. That's why God brings us into strange places.
Hii ndiyo sababu Mungu anatuingiza katika maeneo mageni.
That's why we're going through tribulation.
Ndiyo sababu tunapitia taabu.
That's why things are going to get tough.
Hii ndiyo sababu mambo yanaenda kuwa magumu.
And only you have roots in him will you be able to stand.
Na utaweza kusimama ikiwa una mizizi ndani ya Kristo pekee.
So in 1888, the world was ready for the second coming in every single way.
Kwa hiyo mwaka 1888 ulimwengu ulikuwa tayari kwa ujio wa Kristo mara ya pili katika kila nyanja.
1888, the Fifth Congress, first session, the Blair Sunday Bill was passed.
Mwaka 1888 baraza la kwanza, kikao cha kwanza, sheria ya Jumapili ya Blair ilikuwa karibu ipitishwe.
What was the date? Secure to the people the enjoyment of the first day of the week, commonly known as the Lord's Day, as a day of rest, and to promote its observance as a day of worship.
Kuwafanya watu wafurahie siku ya kwanza ya juma ambayo inajulikana kama siku ya Bwana, siku ya pumziko, na kuihamasisha itunzwe kama siku ya ibada.
We were at Kadesh Barnea. We were going into Canaan.
Tulikuwa Kadeshi Barnea. Tulikuwa tunaenda Kanani.
It was introduced by Senator Blair, you know the date,
Ilikuwa imeanzishwa na Senator Blair, unamfahamu?
May 21, 1888,
Mei 21 mwaka 1888, akipendekeza marekebisho ya katiba ya Marekani kuheshimu uanzishwaji wa dini na shule za umma zilizo huru.
proposing an amendment to the Constitution of the United States respecting establishment of religion and free public. Fascinating. So we were ready.
Inashangaza. Kwa hiyo tulikuwa tayari.
Adventists were arrested in the South, put in chain gang because they refused to keep a false Sabbath.
Waadventista walikamatwa huko kusini na kuwekwa ndani ya gereza kwa sababu walikataa kuitunza Sabato bandia.
The Lord's Day Alliance, when was it founded?
Muungano wa siku ya Bwana ulianzishwa lini? Mwaka 1888.
1888. The Lord's Day Alliance of the United States was founded in 1888.
Muungano huu wa siku ya Bwana huko Marekani ulianzishwa mwaka 1888.
Here's their own webpage. Check it out.
Iko kwenye ukurasa wao wenyewe, itafute.
1888.
Mwaka 1888, tarehe za kushangaza.
Fascinating date. There's nothing wrong with Adventist theology.
Hakuna tatizo kwenye teolojia ya Kiadventista.
There's something very wrong with theologians
Kuna tatizo kubwa sana kwa hao wanateolojia ambao hawaliamini hili.
who don't believe. There's nothing wrong with Adventist theology.
Hakuna tatizo kabisa kwenye teolojia ya Kiadventista.
The Lord's Day Alliance of the United States exists to encourage Christians to reclaim the Sabbath, the Lord's Day, the day of spiritual and personal renewal, enabling to impact their communities with the gospel.
Muungano wa siku ya Bwana Marekani unawasisitiza Wakristo kuitambua Sabato siku ya Bwana kama siku ya badiliko la binafsi la kiroho na kuwawezesha kuleta matokeo ya Injili katika jamii yao.
Challenging economic times like the world faces in 2009, the Lord's Day Alliance is seeking to uncover spiritual truth regarding how the Ten Commandments combined with Jesus' teachings about money can provide guidance for people.
Katika kutia changamoto ya kiuchumi kama ile ambayo dunia ilipitia mwaka 2009, muungano wa siku ya Bwana unatafuta kuzifunua kweli za maandiko kulingana na jinsi amri 10 zilivyoungana na mafundisho ya Yesu kuhusu fedha zinavyoweza kutoa mwongozo kwa Mkristo.
This is fascinating stuff. We're going to talk about this in a moment in the next lecture.
Hii inavutia sana. Tutaliongelea hili baadaye katika somo lijalo.
Here we're mixing economics with Christianity.
Kwa hiyo hapa tunachanganya uchumi na Ukristo, si ndivyo?
Is that right? So-called Christianity.
Kwa hiyo kuna Ukristo, uchumi na alama ya mnyama.
Economics, the mark of the beast. Is it an economic law or is it a religious law?
Je, ni sheria ya uchumi? Ni sheria ya dini?
Both.
Ni zote mbili.
It's both. We'll see.
Ni zote. Tutaona.
Fascinating stuff.
Ni mambo ya kuvutia sana.
Since when?
What's the date?
Ni lini haya mambo yalianza? Je, ni bahati nasibu tu?
Coincidence, of course, right?
Kweli ni bahati nasibu?
No, I don't believe in coincidence.
Hapana, siamini katika bahati nasibu.
I believe in providence.
Naamini katika mipango.
1888, the occult societies teach that the new dispensation has begun.
Mwaka 1888 jamii za kishirikina hufundisha kuwa fundisho jipya la mwisho wa dunia limeanza.
Why 1888?
Kwa nini mwaka 1888?
This is the final thrust.
Hili ni pambano la mwisho.
We accept as fact the following: the drama in the heavens, the new dispensation which made its actual beginning in 1888 will have reached its apex as has the old, and that a savior, a great leader, one greater than any before, will be possibly already born.
Tunakubaliana na mantiki hii, kufuatiwa na matukio katika mbingu, fundisho jipya la mwisho wa dunia ambalo limeanza mwaka 1888 litakuwa limefikia kilele chake kama ilivyokuwa kwa ile ya zamani, na Mwokozi kiongozi mkuu aliye mkuu kuliko yeyote hapo kabla atakuwa tayari, huenda amezaliwa.
There you go. The masters. Well, they can wait for their master.
Kiongozi ajaye. Vema, wanaweza kumsubiria kiongozi wao. Mwaka 1888 ulimwengu ulikuwa tayari.
1888, the world was ready. Dwight Moody, Pearson were the leading great revivalists.
Dwight Moody, Pearson ndio waliokuwa viongozi wakubwa wa uamsho.
They were preaching. The Christian world was ready to either accept or reject the message.
Walikuwa wanahubiri na ulimwengu wa Kikristo ulikuwa tayari ama kuupokea ama kuukataa ujumbe.
Students' volunteer movement of the foreign missions was organized.
Harakati za wanafunzi wa utume wa ugenini ilianzishwa. Kulikuwa na mlipuko wa umizimu.
There was an occult explosion. The Sunday debate was raging.
Mjadala wa sheria ya Jumapili ulipamba moto na Waadventista waliteswa kwa kuivunja Jumapili.
Adventists were persecuted for Sunday violations.
Kila kitu kilikuwa tayari kuutimiza unabii kama ulivyo katika kitabu cha Ufunuo.
Everything was ready to fulfill the prophecy exactly as it stands in the book of Revelation. But there was only a Joshua and a Caleb
Lakini walikuwepo Yoshua na Kalebo na Musa pekee, hakuna mwingine.
and a Moses and nobody else. Fascinating.
Inashangaza sana.
And then the revival died down.
Kisha watu wa uamsho walikufa.
Moody's went to sleep. I like Dwight.
Moody alilala mauti. Nampenda Moody.
Not so sure about his affiliations and his activities in the ecumenical movement, but he said some great things.
Sina hakika na uhusiano wake na shughuli za muungano wa makanisa, lakini alisema mambo makuu sana.
One of my favorites is when his brother was praying so long and he got up and he said, "Congregation, let's sing hymn number so-and-so while our brother finishes his prayer."
Moja ya maneno ninayoyapenda ni pale ambapo kaka yake alikuwa anaomba ombi refu sana. Basi yeye akaamua kunyanyuka na kusema, mkutano, tuimbe wimbo namba fulani, wakati kaka yetu anapomalizia ombi lake.
And then you take Ellen White, public prayers should be short, to the point.
Unalinganisha na kile Ellen White alichosema ya kwamba ombi la hadhara linapaswa kuwa fupi.
Ah, nice era.
Kwa kweli ulikuwa wakati mzuri.
Guest view, faith meets at Parliament of World Religion.
Ukurasa wa Guest View, imani zinakutania katika bunge la dini za ulimwengu.
Just after 1888, we have a Parliament of Religions coming into existence, and we're growing the giants.
Baada ya mwaka 1888 kuna bunge la dini linaanzishwa, na sasa ni jitu kubwa linalokuwa. Kama tulidhani kwamba majitu yale yalikuwa makubwa, sasa itakuwaje kwa jitu hili la leo?
If we thought the giants were big then, how big are the giants today? Can we face up to the mighty ecumenical movement?
Je, tunaweza kukabiliana na harakati za muungano wa makanisa?
Can we?
Je, tunaweza? Na kwa nini tumekaa kati yao?
And why do we sit in them?
Kwa nini tunalipa ada ya wanachama?
Why do we pay membership fees? Fascinating.
Inashangaza sana.
1893, the Chicago Parliament of World Religions was convened to gather the world's faith together for the first time.
Mwaka 1893 bunge la dini za ulimwengu Chicago liliitishwa kukusanya imani pamoja kwa mara ya kwanza.
All of this started already in 1844.
Yote haya yalianza baada ya mwaka 1844.
But by here, they were organizing.
Lakini wakati huu walikuwa wanajipanga, walikuwa wanajenga ngome.
They were fortifying their walls. They knew Israel was coming.
Walijua Israeli inakuja, na hapa kuna kitu kilikuwa kinakuja mwaka 1893, bunge la kwanza la dini za ulimwengu.
Here was something coming. 1893, the first Parliament of Religions. The address urged Federal and Confederate Union, Federal Council of Churches, National Council of Churches, all of these things coming together.
Shafu alihimiza shinikizo la umoja, Baraza la Umoja wa Makanisa, Baraza la Taifa la Makanisa, yote haya yalikuja pamoja.
100 years later, things have certainly changed.
Miaka 100 baadaye vitu vingi vimebadilika sana.
The Parliament of World Religions is again on the way here.
Bunge la dini za ulimwengu lipo tena lenye nguvu, likiwa na zaidi ya wajumbe 6,000 kutoka nchi 200, Mtakatifu Dalai Lama na wengine wote hapa wakiwa pamoja, wakihamasisha maoni ya watu kuhusiana na thamani za tamaduni za kidini.
Melbourne, 6,000 participants, His Holiness the Dalai Lama, all of them coming together. Mobilize public opinion about the values of religious tradition. Where's the Bible? Who cares about the Bible, right?
Biblia iko wapi?
Let's concentrate on our tradition.
Nani anajali kuhusu Biblia? Hebu tukazane katika tamaduni zetu.
So, salvation by dance.
Kwa hiyo ni wokovu kwa kucheza mziki.
2009 Parliament is a contingent of over 100 seminarians of the United States, the Henry Luce Foundation, all these Masonic.
Mwaka 2009 bunge liko sambamba na zaidi ya wanafunzi wa seminari 100 za Marekani, mfuko wa Henry Luce na yote hayo.
I don't want to go into conspiracy theories, but he's Masonic.
Sitaki kuingia huko sana, lakini hivi ndivyo ilivyo, si ndivyo?
You realize that, right? Conspiracy or no conspiracy, he's Masonic.
Hata mkisema kuwa ni nadharia za uongo au la, lakini ndivyo ilivyo.
To prepare for the Parliament, all the seminarians had to take a course at their home school dealing with religious diversity, urgency of interreligious cooperation, and the Hartford Seminary, Catholic Theological Union, Rabbinical, Trinity Lutheran, Union Theological Seminary, Yale, Harvard, Vanderbilt, half of them are Jesuit controlled anyway.
Ili kujiandaa kwa ajili ya bunge, wanafunzi wa seminari walipaswa kujisomea katika shule zao kuhusiana na utofauti wa kidini, udharura wa ushirikiano wa dini, na seminari ya Hartford, umoja wa kiteolojia wa Katoliki, umoja wa marabi, utatu wa Kilutheri, umoja wa seminari za kiteolojia, Yale, Harvard, na katika hizi zote nusu zinamilikiwa na majesuiti.
So with the rejection of righteousness by faith doctrine, Adventism also experienced the greatest apostasy in its short history.
Kwa hiyo kwa kulikataa fundisho la haki kwa imani, Waadventista pia ulifanya uasi mkuu katika kipindi cha historia.
Modern Israel rejected the testimony of the Spirit of prophecy just as readily as literal Israel rejected it at Kadesh Barnea.
Israeli ya sasa ilikataa ushuhuda wa roho ya unabii kama ambavyo Israeli ya kale ilikataa pale Kadeshi Barnea.
That's why that man at rector at our universities can say,
Ndiyo sababu yule mwanaume mmoja kwenye moja ya vyuo vyetu alisema
cannot be dictated to by a woman with only 3 years of education.
hawezi kuongozwa na mwanamke mwenye elimu ya miaka 3 tu.
That's like taking the compass and throwing it overboard and drifting and drifting and drifting towards Rome.
Ni kama kuichukua dira na kuitupa chini kisha kuanza kujivuta na kujivuta na kujivuta kuelekea Roma.
It was not the will of God that Israel should wander 40 years in the wilderness.
Hayakuwa mapenzi ya Mungu kwamba Waisraeli watumie miaka 40 jangwani.
He desired to lead them directly to the land of Canaan and establish them there a happy and holy people.
Alitamani kuwaongoza moja kwa moja katika nchi ya Kanani na kuwaweka pale kama watu wenye furaha watakatifu, lakini hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao.
But they could not enter in because of unbelief. Have we done the same thing? Yes.
Je, tumefanya hivyo hivyo? Ndiyo.
But why could not they enter in?
Lakini kwa nini hawakuweza kuamini?
Because of unbelief.
Kwa sababu walirudi nyuma.
Because of their backsliding, their apostasy.
Uasi wao uliwafanya waangamie jangwani,
They perished in the desert, and others were raised up to enter the promised land.
na wachache sana walifanikiwa kuingia nchi ya ahadi.
In like manner, it was not the will of God that the coming of Christ should be so long delayed, and his people should remain so many years in this world of sin and sorrow.
Vivyo hivyo, sio mpango wa Mungu kwamba ujio wa Kristo uchelewe namna hii na watu waendelee kubaki katika ulimwengu huu wenye dhambi na huzuni nyingi, lakini kutokuamini kwao kumewatenga na Mungu.
But unbelief separated them from God. They refused to do the work he had appointed them to do.
Walikataa kuifanyia kazi ambayo aliwapatia kuifanya.
You will not preach this three angels' messages.
Hamtahubiri hizi jumbe za malaika watatu.
You will not say that the papacy is the Antichrist.
Hamtasema kwamba upapa ni mfumo wa mpinga Kristo.
You think I've heard that in my life before?
Mnafikiri nimeyasikia haya katika maisha yangu?
Yes, from the kings and queens in this church as well.
Ndiyo, tena kutoka kwa wafalme na malkia katika kanisa hili.
In mercy to the world, Jesus delays his coming that sinners might have an opportunity to hear the warning and find in him a shelter before the wrath of God shall be poured out.
Kwa sababu ya rehema kwa ulimwengu, Yesu anachelewa kuja ili kwamba wadhambi wapate fursa ya kusikia maonyo na kupata makimbilio katika yeye kabla ya ghadhabu ya Mungu haijamiminwa.
So the antitypical delay, the tarrying time, was foretold in the parable of the 10 virgins.
Kwa hiyo huku kukawia kulitabiriwa katika ule mfano wa wanawali 10.
We know it. Ellen White urged that Battle Creek should be moved into smaller institutes where the establishment leadership was so perplexed that they shipped her off to Australia.
Wote tunaufahamu. Ellen White alisisitiza kwamba Battle Creek inapaswa kugawanywa katika taasisi ndogo ndogo, lakini uongozi ulishikwa na mshangao na kuamua kumsafirisha kwenda Australia, kosa kubwa sana walilowahi kulifanya.
Biggest mistake they ever made. The mighty community came up that also learned the ways of Kadesh Barnea eventually.
Hatimaye jamii kubwa hii ilifanya namna ile ile ya Kadeshi Barnea.
How can finite man carry the burdens of responsibility for this time?
Inawezekanaje mwanadamu mwenye kikomo abebe mzigo wa majukumu kwa wakati huu?
People have been far behind.
Watu wake wamebaki nyuma sana.
Human agencies under divine planning may recover something of what is lost because of the people who had great light did not corresponding with piety, sanctification, zeal to certify the plan.
Mawakala wa kibinadamu kwa msaada wa kimbingu wanaweza kurejesha kilichopotea kwa sababu watu waliokuwa na nuru kubwa hawakuendana na huruma, utakaso na ari katika kufanyia kazi mpango wa Mungu.
We're in trouble.
Tuko katika hatari.
We may have to remain here in this world because of insubordination many more years, she wrote,
Tunaweza kuendelea kubaki katika ulimwengu huu kwa miaka mingi kwa sababu ya kutotii maagizo ya Mungu,
as did the children of Israel.
kama walivyofanya wana wa Israeli. Ndivyo hasa ilivyotokea.
Exactly what happened. Now, this is interesting.
Sasa hii inavutia.
There was a delay, but there was not an annulment.
Kulikuwa na kuchelewa, lakini sio kubatilishwa.
The same will happen today. The Lord of hosts has sworn, saying, surely as I have thought, so shall come to pass, and as I have purposed, so it shall stand.
Na ndivyo itakavyotokea wakati huu. Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama vile nilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa, na kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea.
It will happen, but there's a delay.
Ndivyo itatokea, japo itakawia.
For the Lord of hosts has purposed, and who shall disannul it?
Maana Bwana wa majeshi amekusudia, naye ni nani atakayebatilisha?
And his hand is stretched out, and who shall turn it back?
Na mkono wake ulionyoshwa ni nani atakayeugeuza nyuma?
So while all the world is plunged in darkness, there will be light in every dwelling of the saints.
Kwa hiyo wakati ulimwengu mzima uko gizani, kutakuwa na nuru katika kila makao ya watakatifu.
God's purpose for Israel will meet with literal fulfillment.
Kusudi la Mungu kwa Israeli litatimizwa kwa uhalisia wake.
That which God purposes, man is powerful, powerless to disannul.
Lile lililokusudiwa na Mungu, mwanadamu hana uwezo wa kulibatilisha.
Even amid the working of evil, God's purposes have been moving steadily forward to their accomplishment.
Hata katikati ya kazi za Ibilisi, kusudi la Mungu limekuwa likienda haraka kuelekea katika ukamilishwaji wake.
It's going to happen.
Inaenda kutokea, lakini swali ni lini?
Question is just when. 1 John 1:6 to 11, we say that we have fellowship with him and we walk in darkness, we lie.
Yohana wa kwanza 1:6-10, tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli.
If we walk in the light as he in the light, we have fellowship with one another.
Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi.
Don't forget that. I have a whole lecture on that.
Msilisahau hilo, lina somo zima.
If we say we have no sin, we deceive ourselves. We have many people in our church who claim to be on this sinless perfectionist track.
Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe. Tunao wengi sana ndani ya kanisa ambao wanadai kuwa ni wakamilifu, hawana dhambi kabisa.
If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us.
Tukizingama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
If we say we have not sinned, we make him a liar.
Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twajidanganya wenyewe.
Important thing for Adventists. He that says he is in the light and hateth his brother is in darkness.
Jambo muhimu kwa Waadventista. Yeye anayesema kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa.
He that loves his brother abideth in the light.
Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza.
He that hateth his brother is in darkness. We could be in trouble here.
Tunaweza kuwa katika matatizo hapa, na hili linahitaji somo lingine.
I think that requires another lecture. These things are written for us. They are applicable to the churches of the Seventh-day Adventists.
Mambo haya yameandikwa kwa ajili yetu, yatatumika katika makanisa ya Waadventista wa Sabato.
I do not hate my brother.
Mimi simchukii ndugu yangu.
I'm not so bad as that, but how little they understand their own heart.
Mimi sio mbaya kiasi hicho, lakini ni kwa kiasi kidogo namna gani wanavyoielewa mioyo yao.
They're in trouble. The Lord will work so that the disaffected ones will be separated from the true and loyal ones as they died in the wilderness.
Tuko katika matatizo. Bwana atafanya kazi ili kuwatenga wale walio waaminifu kutoka kwa wasio waaminifu, kwa vile walivyofia jangwani.
So it happened to the Seventh-day Adventist.
Itatokea pia kwa kanisa la Waadventista wa Sabato.
So at Kadesh Barnea, they rejected divine leadership through the spirit of prophecy.
Kwa hiyo hapo Kadeshi Barnea walikataa uongozi wa kimbingu kupitia kwa roho ya unabii.
Same. The Lord said unto me, say unto them, go not up, neither fight, for I am not among you, lest you be smitten before your enemies.
Bwana akaniambia, uambie msiende wala msipigane, kwani mimi si kati yenu, msije mkapigwa mbele ya adui zenu.
And so they went up presumptuously.
Lakini wakaamua kwenda.
They just did it. The Amorites which dwelt in the mountain came up, and they gave them the hiding of their life.
Waliamua kufanya hivyo. Na Waamori waliokuwa wakikaa katika mlima huo waliwatokea juu yenu wakawafukuza.
If we think we can do it by ourselves, we've had it.
Kama tumefikiri kuwa tunaweza kulifanya hili wenyewe, tumejidanganya.
We cannot enter in by our own means.
Hatuwezi kuingia kwa njia zetu wenyewe.
Forget it. We're going to go in with the people of God, or we're not going to go in at all.
Sahau hilo. Tutaingia kwa uwezo wa Bwana au hatutaingia kabisa.
So ye abode in Kadesh many days, according unto the days that ye abode there.
Ndipo mkakaa Kadeshi siku nyingi kwa kadri ya hizo siku mlizokaa.
And by a prophet the Lord brought out Israel.
Na kwa nabii wa Bwana alimtoa Israeli katika Misri, na kwa mkono wa nabii alihifadhiwa Efraimu.
Ephraim provoked him to anger most bitterly. Therefore shall he leave his blood upon him.
Amenitia hasira kali sana, kwa sababu hiyo damu yake itaachwa juu yake, na Bwana wake atamrudishia lawama yake.
And his reproach shall be chosen. Harden not your hearts as in the provocation in the day of the temptation in the wilderness.
Msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha, siku ya kujaribiwa jangwani.
We do so same. We do the same. This is that Moses said unto the children, a prophet shall the Lord your God raise up unto you like unto me.
Tumefanya hivyo hivyo. Hivi ndivyo Musa alivyowaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
The parallels there between Jesus and Moses.
Mfanano wa Musa na Yesu ni wa kushangaza sana.
That's an amazing story. That is he that was in the church in the wilderness with the angel.
Yeye ndiye aliyekuwa na kanisa jangwani pamoja na yule malaika.
Spoke there, the same Jesus who leads this church led that church.
Hapo alimwongelea Yesu yule yule anayeliongoza na kanisa hili leo.
And our fathers wouldn't obey him, and they went back to Egypt.
Mtu huyo baba zetu hawakutaka kumtii, bali wakamsukumia mbali, na kwa mioyo yao wakarejea Misri.
We do the same thing. So the testimonies of the Spirit call your attention to the Scriptures, point out your defects of character, rebuke your sins, therefore you do not.
Tunafanya kitu kile kile. Shuhuda za roho ya unabii zinakurudisha kwenye maandiko matakatifu, zinasonda mapungufu ya tabia yako, zinakemea hisia zako, kwa hiyo hauzihitaji.
And to justify your carnal, ease-loving course, you begin to doubt whether the testimonies are from God.
Na ili kuhalalisha mawazo yako na mwenendo wako wa kawaida, unaanza kutilia shaka kama shuhuda hizo zimetoka kwa Mungu au la.
So we have whole nations who follow after some guy who rejects the spirit of prophecy, and they suffer the consequences to this very day.
Kwa hiyo tuna taifa zima hapa linalofuata mawazo haya ya mtu anayeikataa roho ya unabii, na wanahangaika kwa matokeo haya mpaka leo.
It's incredible.
Inashangaza sana.
The church has turned back from following Christ the leader and is streaking towards Egypt.
Kanisa limegeuka kutoka kumfuata Kristo kiongozi na linarudi tena Misri.
These are facts. This is spirit of prophecy.
Huu ni ukweli. Hii ni roho ya unabii, lakini ni wachache tu wanaoshtushwa na hitaji lao la nguvu za kiroho.
This is not condemnation. It's just fact. Yet few are alarmed or astonished at their want of spiritual power. Doubt and even disbelief of the testimonies of the Spirit of God is leavening our churches everywhere.
Mashaka na kutoziamini shuhuda za roho wa Mungu kuna yakumba makanisa mengi kila mahali.
That's the problem.
Hilo ni tatizo letu.
That's the problem. They didn't listen to Moses.
Hilo ni tatizo kubwa tulilo nalo. Hawakumsikiliza Musa, hawataisikiliza roho ya unabii.
They don't listen to the Spirit of God. Satan would have it thus.
Shetani atafanya hivyo.
Tell you a story.
Hebu niwapatie kisa.
I had to do a campaign
Nilikuwa nifanye mkutano mkubwa katika nchi yenye uchumi mkubwa sana.
in the largest economic powerhouse in Germany. Forget it. I blew it, right?
Ngoja niwatajie jina. Ni nchi ya Ujerumani.
Germany, who cares? It was Germany.
Ilikuwa nchi ya Ujerumani.
Where was it? Germany.
Ilikuwa wapi? Ujerumani.
And I was invited to do a campaign.
Nilialikwa kufanya mkutano, kwa hiyo nikasafiri.
And there I traveled, and I flew, and I was fetched at the airport in Berlin, and I had to travel for 3 hours with some man I didn't know at all.
Nikapokelewa uwanja wa ndege huko Berlin, na nilipaswa kusafiri masaa 3 na mtu ambaye sikuwa namfahamu kabisa.
And we went to this little place where this tiny little church was, with just a handful of members.
Na tulienda katika eneo dogo ambako kulikuwa na kanisa dogo lenye washiriki wachache. Na kumbe lilikuwa karibu na chuo chetu kimoja kikubwa sana.
And it just happened to be right next to our largest college. Isn't that interesting?
Je, hii si inavutia?
Yes.
Ndio.
Now, I really had no idea of any of this.
Na kwa kweli sikuwa najua chochote katika haya.
I'm totally innocent. You can ask my wife.
Sikuwa na hatia kabisa.
I don't know a day before when I'm flying, where I'm flying to, or what I'm going to do.
Unaweza kumuuliza mke wangu. Sikujua ni lini ningeondoka na ningeenda kufanya nini na ningeenda wapi.
I really am like that.
Mara nyingi niko hivi.
I haven't got the idea.
Huwa sina mawazo hayo kabisa.
I mean, people phone me and they say, what is your sermon on such and such a Sabbath in 3 years' time, and what hymns do you want?
Watu wananijia na kuniambia una somo gani kuhusu hili na lile, na pia umeandaa wimbo gani ambao unahitaji uimbwe?
Hello?
Hello, sijui.
I don't know. So I give them anything.
Kwa hiyo nawapatia chochote.
I say, you make it up. I don't care.
Nawaambia mtalipangilia, sijali.
Whatever you make up, I change everything.
Vyovyote mtakavyolipangilia, nabadilisha kila kitu hata hivyo.
You notice that, right? That's me.
Mmegundua hivyo?
Now I'm sitting for 3 hours with this man in the car.
Sasa nimekaa masaa 3 na huyu mtu ndani ya gari.
This is interesting stuff.
Haya ni mambo ya kuvutia, masaa 3.
3 hours. Now, what do you do when you sit with a strange man for 3 hours in the car?
Sasa unafanya nini ukiwa ndani ya gari masaa 3 na mtu usiyemfahamu?
Alikuwa na maswali mengi, unajua unatoka wapi, ilikuwaje ukawa Mwadventista na mengineyo.
He had questions, where do you come? How did you become an Adventist? And all of this. This man was a high officer in the communist regime.
Mtu huyu alikuwa kiongozi mkubwa katika utawala wa kikomunisti. Kazi yake ilikuwa ni kuhakikisha kila mtu anayejaribu kuvuka kwenda magharibi alikuwa anakufa hapo hapo.
His job was to make sure that anybody trying to get across to the West was killed instantly. That was
Hiyo ndiyo iliyokuwa kazi yake.
He was such a high communist, he had a regular pass to go to the West to recruit for communism.
Alikuwa mkubwa kwenye utawala wa kikomunisti. Alikuwa na safari za mara kwa mara za kwenda huko magharibi kukagua. Na alikuwa pia mkuu wa jeshini na hakumwamini kabisa Mungu.
Normally they locked them away. He was allowed out. He was high in the military. Total atheist. And they were busy, he told me, of all kinds of occult things people would say
Na walikuwa na shughuli nyingi sana, naye alinieleza mambo mengi sana ya kuogofya
And he told me his all of these strange things, speaking of spiritism and all kinds.
ambayo watu wangeyaita kuwa ni nadharia za njama. Na aliniambia shughuli zake na mambo yake yote haya, akiongelea mambo ya umizimu na yote hayo.
And at one stage in his life, somewhere, he came across an Adventist, but he didn't know what that was at all.
Na katika kipindi fulani cha maisha yake aliwahi kukutana na Mwadventista, lakini hakuweza kuelewa hasa kwa undani.
And this man had spoken nicely to him and told him that this was a bad thing what they were doing and gave him good reasons.
Na Mwadventista huyo alikuwa amemweleza kwa upole kwamba hiki kitu alichokuwa anakifanya kilikuwa kibaya sana, na akampatia sababu nzuri, lakini kwa sababu ya muda mrefu alikuwa amekwisha kusahau.
But he filed it somewhere in file 13 and forgotten about it. And then the Berlin Wall and his life crumbled.
Na kisha ukuta wa Berlini ulianguka na maisha yake yakabadilika kabisa, yakaharibika.
It collapsed. Of course, the Western military took over,
Na baada ya hapo kimsingi majeshi ya magharibi yalianza kazi.
and the Western military took over that military.
Kwa hiyo majeshi haya yakachukua jukumu. Sasa mtu huyu alikuwa bado ndani ya jeshi hili, lakini sasa alikuwa analipwa na Ujerumani ya magharibi na sio mashariki tena.
So he was still in the military, but he was now paid by West Germany and no longer by East Germany. When he got his first paycheck, the paycheck said deduction for church tax,
Alipopokea mshahara wa kwanza, alipata ujumbe kwamba mshahara umekatwa kodi ya kanisa, kwa sababu hivyo ndivyo wanavyofanya katika nchi hiyo.
because that's what they do in that country. Totally freaked him out. How dare they deduct church tax?
Wanadirikije kunikata kodi ya kanisa?
He didn't believe in any of this nonsense.
Hakuamini katika upuzi huu.
And so he said
Kwa hiyo aliwaambia wakuu wake, sitaki hii kodi ya kanisa ikatwe.
to the officers, I don't want this church tax deducted. And they said, well, then you have to resign from the church.
Nao wakamwambia, basi itabidi ujiuzuru.
He says, I resigned from the church. And they laughed, these Westerners.
Akasema, nitajiuzuru kutoka katika kanisa hilo.
Said, and he must say, which church?
Nami nikamuuliza kuwa lilikuwa ni kanisa gani hilo?
He says, I don't know.
Akajibu, sijui. Ni kanisa gani kubwa zaidi katika nchi hii?
What's the biggest church in this country? They said, Lutheran.
Akasema ni kanisa la Kilutheri.
East Germany, Lutheran. Says, yeah, all right.
Ujerumani Mashariki ni kanisa la Kilutheri.
You're right. I resigned from the Lutheran church.
Nikamwambia sawa, uko sawa. Kwa hiyo alijiuzuru kutoka kanisa la Kilutheri.
That weekend he went home to his parents and told them this silly thing that had happened.
Kisha akaenda kueleza wazazi wake kile kilichotokea.
The parents said, you're actually Catholic.
Basi wazazi wake wakamwambia kwamba yeye ni Mkatoliki kwa kuwa ni Mjerumani.
Now, being German and perfect, he went back to the authorities and said, I resigned from the wrong church.
Alipogundua hilo, alirudi kwenda kwenye mamlaka husika na kusema, nimejiuzuru kutoka kwenye kanisa lisilo sahihi.
Can we please correct that? I want to resign from the right church.
Tafadhalini naomba nirekebishe, nataka nijiuzuru kwenye kanisa sahihi.
So he wrote another letter, I resigned from the Catholic Church. And they laughed like crazy.
Kwa hiyo aliandika barua nyingine na kujiuzuru kutoka kwenye kanisa Katoliki.
They thought it was very funny.
Nao walicheka sana. Nafikiri kilikuwa kichekesho kweli kweli.
And over time, he became very disillusioned.
Na baada ya muda aligubikwa na mawazo na udanganyifu mwingi.
His ideals were gone.
Fikra zake zilipotea.
Everything he'd fought for in his life had dissipated.
Kila kitu alichokuwa amepigania katika maisha yake kiliondoka.
And he remembered this conversation with this Adventist.
Ndipo akakumbuka hayo mazungumzo yake na Mwadventista.
And he looked up Adventists. But he didn't know it was a church.
Kwa hiyo akaanza kuwatafuta Waadventista.
He thought it was a club.
Hakujua kama lilikuwa kanisa, alidhani ni eneo la vinywaji.
So he went there and he joined.
Kwa hiyo aliingia na kujiunga.
And he said, can I join your institute?
Akauliza, naweza kujiunga na taasisi yenu?
They said, well, it's not that easy. You have to sort of, do some study.
Wakamjibu, ndiyo, lakini sio rahisi.
So they did some Bible study.
Unapaswa kusoma na kujifunza mafundisho ya Biblia.
And then he said, well, what's the next thing?
Kwa hiyo akafanya hivyo.
And they said, well, then you must be baptized. He says, great, let's go for it.
Kisha akauliza, ni nini tena kinachofuata?
So he was baptized.
Wakamwambia, unapaswa kubatizwa.
Didn't have a clue what was going on.
Akasema, vizuri, basi nipelekeni nibatizwe.
That happens over there.
Akabatizwa. Sikuwa najua kilichokuwa kinaendelea.
And there he was in the church.
Hicho ndicho kilichotokea.
And he said, now what happens next?
Na sasa alikuwa kanisani.
He said, well, we meet next Sabbath.
Kisha akasema, nini kinaendelea?
Great. So he was there for the next few Sabbaths.
Tutakutana Sabato ijayo. Kwa kweli alikuwepo Sabato iliyofuata.
And he said, well, excuse me, after a while, what are we doing here?
Kisha akaniuliza, samahani, tunafanya nini hapa?
We're just sitting here. What do you guys do?
Tumekaa tu hapa, mnafanya nini nyie?
Don't you do anything? And they said, no, this is it. This is what you do.
Hivi ndivyo mnavyofanya?
You come here and you say, no, that's pathetic.
Kuja hapa kisha mnafanya hivi? Huu ni ujinga.
There must be something better to do than this.
Lazima liwepo lingine bora zaidi kuliko hili.
And they just received back from the East German government everything that the government had confiscated from all the churches.
Kisha akapokea vitu vyote kutoka kwa serikali ya Ujerumani Mashariki ambavyo makanisa yote yalikuwa yamenyang'anywa, majengo yalikuwa yamechukuliwa.
The buildings had been confiscated.
Kwa hiyo walitoa majengo mbalimbali kwa ajili ya makanisa.
So they gave them different buildings for the churches. The warehouses were full of stuff that had been confiscated to be returned.
Maghala yalijaa vitu vilivyokuwa vimerudishwa. Wakasema, vema, tunataka kufanya hivi, tutaonana katikati ya wiki na kuyaweka sawa mambo yote na vyote vilivyorudishwa, tuone vya kutunzwa na visivyofaa kutunzwa.
They said, all right, if we really want to do something, then come after work in the weekdays and we'll sort out all this garbage that has been returned. What can be kept and what can't be.
Kwa hiyo walifanya hivyo.
So he did that. Started working.
Kisha akakutana na sanduku na kulipeleka kwa mchungaji na kusema, samahani mchungaji, nimekuta vitabu hivi, tuvifanyeje?
And then he came across this pile of boxes, and he went to the pastor and he said, excuse me, I found these books.
Mchungaji alivitazama na kusema, hivyo hatuvihitaji, wanaweza kuvichoma moto,
What must we do with them? And the man looked at them, and he said, no, we don't need them. You can burn them. Put them in the furnace.
viweke kwenye tanuru la moto.
And he said, but are the Adventists who wrote these things?
Akasema, lakini ni vya Waadventista ndio walioviandika vitabu hivi.
Yes, the Adventists.
But why do we burn them then?
Ndiyo, ni Waadventista.
That's antiquated.
Sasa kwa nini unataka tuvichome?
That's from a previous century. We don't need them anymore.
Akajibu, hivyo ni vitabu vya karne iliyopita, hatuvihitaji tena, havitumiki tena katika wakati wetu huu, vichome.
They don't apply to our time. Burn them. What was it? Of course, it was Spirit of Prophecy book.
Vilikuwa vitabu vya roho ya unabii.
And so he felt bad to burn it, so he took it home.
Kwa hiyo nilijisikia vibaya kuvichoma, nikavichukua nyumbani.
And he started reading, and he started reading things like Great Controversy.
Na alianza kuvisoma, akavisoma, akasoma kitabu cha Pambano Kuu.
And suddenly, now this is a sad story because where is he?
Na ghafla, sasa hiki ni kisa cha huzuni kwa sababu tumechukulia rahisi kiasi gani sisi Waadventista.
He's in an Adventist church, right? Suddenly he realizes,
Ghafla aligundua kuwa huu ni Waadventista.
good grief, this is Adventism. I relate to this.
Nahusiana nao.
This makes sense.
Hii inaleta mantiki na maana, lakini kwa bahati mbaya nimesalia mimi peke yangu.
This is logical. But obviously I'm the only one left.
Kwa hiyo alifikiri kuwa yeye ni Mwadventista pekee aliyesalia.
So he thought he was the only Adventist left. So he thought, well, I have to start evangelizing the world.
Kwa hiyo akasema sasa ninapaswa kushuhudia ulimwengu.
But he came across brick walls.
Lakini alikutana na ukuta wa tofali.
So he started moving around his previous country, going from town to town, finding churches.
Kwa hiyo akaanza kuzunguka katika nchi yake ya awali, akienda mji hadi mji kutafuta makanisa, na ndipo akakutana na kanisa moja hapa na moja pale na lingine kule, ambayo yaliamini kwamba mambo haya yamepitwa na wakati.
And eventually he found one here and one there and one there that still believed this stuff, outdated as it was. And eventually they decided that they would form a group, and they formed a little church of their own.
Kwa hiyo wakaamua kuunda kikundi na wakaunda kanisa dogo la watu wao wenyewe ambao bado wanaamini katika roho ya unabii.
People that still believed it, and that was that little church.
Na hilo ndilo lilikuwa hilo kanisa.
And they invited this fanatic from Africa to come and do a campaign.
Na wakanialika mimi sasa kutoka Afrika ya Kusini kuja kuendesha mikutano hiyo.
Needless to say, the powers that be at the mighty institution close by wrote a warning from the highest level that no student was allowed to attend the meeting.
Na ngoja niseme tu hili, mamlaka za taasisi zilizokuwa karibu ziliandika onyo kutoka ngazi za juu kwamba hakuna mwanafunzi aliyekuwa anaruhusiwa kuhudhuria mikutano hiyo.
No better advertisement could ever be written.
Hakuna tangazo zuri lingeweza kuandikwa zaidi ya hilo.
And so the place was packed.
Na eneo lilijaa.
It was a fascinating meeting, really.
Ulikuwa mkutano wa kushangaza sana.
It was one of my very interesting meetings.
Kwa kweli ulikuwa moja ya mikutano yangu mizuri sana.
So these guys had spared no trouble.
Kwa hiyo watu hawa walikuwa wamekubali kujihatarisha.
It was a nice hall. The Oompa band of the town was there,
Ulikuwa ukumbi mzuri na bendi ya mziki ya mjini ilikuwa pale, na wakapiga midundo yao.
with completed lederhose, the whole bit.
Mkuu wa jiji pia naye alikuwa pale.
The mayor was there.
Kila kitu kilikuwepo pale.
Everything happened there. It was an incredible meeting.
Ulikuwa ni mkutano wa kuvutia sana, uliojazwa na wanafunzi ambao hawakupaswa kuwa pale, lakini walikuwa pale.
Packed students, but they were there. And then as I wanted to start, this guy gets up and his eyes were wild.
Na nilipotaka kuanza, mtu huyu mmoja alinyenyuka na kunijia na kunizomea kwa sauti ya juu, akaweka kidole chake kwenye pua langu, akasema, unataka kuhubiri ujumbe wa malaika watatu?
And he came to me and he shouted at me, put his nose in my face, or no, his finger in my nose, sorry. And he said, "Are you going to preach the three angels' messages?"
Nikamtazama,
And I looked at this guy and I thought, wow, well, yeah.
nikawaza, wow. Nikasema ndiyo.
And he got onto the stage and he screamed at the people, "Get out!
Kisha akiwa pale jukwaani akasema, tokeni nje.
These men are deceivers.
Watu hawa ni wadanganyifu, wanataka kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, ni ujumbe wa kutuharibu, tokeni nje.
They're preaching the three angels' messages. It's a damnation message. Get out!" And I started to pray and I said, "Lord, get rid of this man, please."
Nilianza kuomba na kusema, Bwana, muondoe mtu huyu tafadhali.
And he shouted and screamed and shouted and screamed and walked and walked and walked and screamed and walked out and screamed on the other side.
Na alianza kupaza sauti, alipaza sauti huku na huku, akitembea huko na huko.
And the Oompa band was quiet and the people were looking.
Na watu wote walikuwa kimya wakitazama.
And so I thought, round number two, I'll start again.
Nami nilikuwa natazama tu nikiomba.
And I went back onto the stage.
Ndipo mwanamke mmoja alinyenyuka na kumrushia kiti puu.
And in the back there, a lady went, ah! Fell off her chair and went to the doctors.
Madaktari wakaja wanakimbia na kuanza kumsaidia.
So the medical doctors came running and they took care of her or whatever, carried her out there.
Kwa hiyo haukuwa mkutano rahisi kuanza wakati ule.
You know, it didn't make it easy to start that campaign.
Kulikuwa na kitu kikubwa kilichokuwa kinaendelea.
There was something important going on there. And I held the campaign.
Na nilifanya mkutano ule.
Needless to say, I was banned from that country after that.
Na niseme kuwa nilizuiliwa katika ile nchi baada ya pale, na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
And that's how it was. But
Lakini
it's interesting, when I went to another town, the students hired
inavutia, nilipoenda katika mji mwingine, wanafunzi walikodi mabasi na kuja na kuongea na mimi kwa siri kuhusu mambo yote yaliyokuwa yanafundishwa wakati hayako ndani ya Biblia wala ndani ya roho ya unabii.
buses to come and talk about all things that are being taught which are not in the Bible or the spirit of prophecy. And they were literally in tears and said, how do we handle this?
Na walitokwa na machozi wakisema, tutawezaje kustahimili mambo haya?
We have to teach.
Tunapaswa kufundisha ukweli.
So I'm sure something good came out of all of that drama, right?
Kwa hiyo naamini kitu kizuri kilitokea ndani ya tukio lile, si ndivyo?
You cannot do anything against the truth.
Huwezi kufanya chochote dhidi ya ukweli, unaweza tu kufanya kitu kwa ajili ya ukweli.
You can only do something for the truth. So the church has turned back from following Christ our leader and is steadily retreating towards Egypt.
Kwa hiyo kanisa limegeuka kutoka kwa kiongozi wake Kristo na kurudi haraka Misri.
We spoke about causes that are from falsehoods.
Tuliongelea sababu za mambo haya ambayo hayatoki kabisa ndani ya Biblia wala roho ya unabii, bali yanatoka Misri na Babeli.
That are definitely not from the Bible and the spirit of prophecy, but are definitely from Egypt and Babylon. It happens in our churches.
Inatokea pia katika makanisa yetu sasa.
And there are people that weep, cry because of all Of these things.
Na kuna watu wanaolia na kuomboleza kwa ajili ya mambo haya.
And they were scared.
Waliogopa.
They were scared, some of these people.
Baadhi ya watu hawa waliogopa kusimamia kilicho sahihi.
They're so scared of standing for what is right.
Bwana alikusudia kwamba ujumbe wa onyo na maelekezo yaliyotolewa katika roho ya unabii kwa watu wake yanapaswa kwenda kila mahali.
The Lord designed that the message of warning and instruction given through the Spirit to his people should go everywhere. But the influence that grew out of the resistance of light and truth at Minneapolis tended to make of none effect the light given these people through the testimony.
Lakini ushawishi ulitokea pale Minneapolis kuhusu upingamizi wa nuru hii ambao ulisababisha nuru hii kukosa umuhimu kwa watu kupitia shuhuda hizi.
People slight the testimony, you end up like that.
Watu walipuuzia shuhuda hizi na kuishia namna ile ya kuhuzunisha.
He thought he was the only one left. Isn't that cute?
Alifikiri amebaki peke yake. Hii si ni nzuri?
Such a nice story.
Kisa kizuri sana.
We reserve power as the Lord of Israel to reach those who have cast his warnings and retreated behind them and accredited all this coming from no higher source than Sister White.
Ni nguvu kiasi gani aliyonayo Bwana ya kuwafikia hao wanaokataa maonyo yake na marudi nyuma yao na kuyachukulia yote haya kuwa hayatoki kwenye chanzo kikuu zaidi ya Ellen White.
What can you say in excuse to God in the judgment for your turning from the evidence he has given you of his word?
Unaweza kusema nini kama udhuru kwenye hukumu ya Mungu kwa kugeuka kwako kutoka kwenye ushahidi wote huu aliotoa kwako kwa kazi yake?
But their fruit, by their fruit you shall know them. Whatever dealings God has had and manifested in me,
Mtawatambua kwa matunda yao. Chochote ambacho Mungu alitaka kushughulika nacho na akakidhihirisha ndani yangu na kupitia kwangu wakati uliopita, sikukileta mbele yenu.
by me in the past, I would not produce or rehearse before you. It is the present evidence for which you are accountable.
Ni kupitia ushahidi wa sasa ambao mtawajibishwa.
So they shipped her off to Australia.
Kwa hiyo walimpeleka Australia.
My wife and I were in that subcontinent,
Mimi na mke wangu tulikuwepo kwa Australia na tulitembelea maeneo hayo.
and we visited, well, one of her former residents.
Moja ya eneo lake ambalo alikuwa anaishi liko karibu sana na moja ya chuo kikubwa cha kanisa letu, na tulikuwa tukitembea kupitia maeneo hayo na kutazama kila kitu na kuchukua picha, na nilitoa somo pia, si ndivyo?
It's also very close to one of the largest colleges in our church. We were walking through there and looking at everything, and I was taking pictures. And after all, I give lectures, don't I?
Lilikuwa somo kuhusu roho ya unabii, na mtu mmoja akaja na kutufuata.
So I've got lectures on the Spirit of Prophecy.
Unajua, niliwaza kuwa huyu mtu alikuwa akinifuatilia kila nilipoenda.
And the man came and he looked and followed us around.
Nikadhani anataka kujua nilichotaka kufanya, na mke wangu alichukua picha hizi za kuvutia katika vitu vyote hapo na hapo.
You know, for a moment there, I thought he was watching me what I was going to pocket something or something like that.
Kulikuwa na mavazi ya Ellen White ambayo yanaonyesha kuwa hakuwa wa kisasa hata hivyo, na yalikuwa bado yanang'aa kuliko unavyotarajia, na unajua anamaanisha nini?
And my wife took an interest in all those interesting things, and there are some dresses there of Ellen G. White which shows she was not some fuddy-duddy after all. They were a little bit brighter than you would expect, you know what I mean?
Na kwa hiyo alitazama mambo yote, na yule mtu akaja na kusema, mnafanya nini?
And so she looked at all of these things, and the man came and he said, "What are you doing?"
Tukajibu, tunatazama. Kwa nini? Kwa sababu yanavutia. Mnatoka wapi? Tulimwambia tunapotoka.
And we said, "Well, we're looking."
Alikuwa mwangalizi wa taasisi ile.
Why? Because we're interested.
Kisha akasema, na nyie mnafurahishwa kabisa na mambo haya?
Where are you from? We told him where we were from. He was the curator of that institute.
Tukasema ndiyo, yanavutia. Mnayaamini? Tukasema ndiyo.
And then he said, and you're interested in this sort of stuff?
Kisha alikaa chini na kulia.
I said, yes, this is fascinating. Do you believe it? He said, sure.
Alilia kama mtoto mdogo.
And then he sat down and he cried. He cried like a baby, old man.
Na ulikuwa ushuhuda wa ajabu kwetu. Alilia kama mtoto mdogo.
And there's my witness, my wife cried like a baby.
Tukauliza, tatizo ni nini?
And we said, what's the matter?
Ni ajabu kuwa kuna mtu bado anaamini mambo haya.
He says, it's so nice that someone still believes. She's so marginalized, they're so ashamed of her name, try to hide it at every possible way they can.
Ni mwanamke aliyepuuzwa, aliyeaibishwa jina lake, na tunajaribu kumficha katika kila njia tunayoweza. Na hiyo ndiyo hali ya kuhuzunisha ya kanisa langu.
And that is the sad state of my church. No matter where you go, whether it is in North America, whether it is in Europe, whether it's there in the Pacific, no matter where you go.
Popote unapoenda, iwe ni Marekani ya Kusini, iwe ni Ulaya, iwe ni Pasifiki, popote ambapo unaenda.
I've just come from Ethiopia.
Nimetoka Ethiopia, ni kama kurudi zamani, zama za kati.
It's like going way back past the Middle Ages. Exactly the same spirit of disbelief.
Roho ni ile ile ya kutokuamini.
When is my church going to wake up?
Ni lini kanisa langu linapoenda kuamka?
When are we going to understand that where there is no vision, the people perish?
Ni lini tunapoenda kuelewa kwamba pasipo maono watu wanaangamia?
But he that keeps the law has his I am instructed to say to our churches, study the testimony.
Lakini yeye aishikaye sheria ana heri. Nimeagizwa kuiambia makanisa yetu, someni shuhuda hizi.
They are written for our admonition and encouragement upon whom the ends of the world have come.
Zimeandikwa kwa ajili yetu na kututia moyo sisi ambao tumekutwa na miisho ya ulimwengu.
If God's people will not study these messages that are sent to them from time to time, they are guilty of rejecting light.
Kama watu wa Mungu hawatazisoma jumbe hizi ambazo zimetumwa kwao kutoka wakati hadi wakati, wana hatia ya kuikataa nuru.
And again, I want to reiterate, I'm not telling my story to attack my church.
Na nataka kurudia tena, sisemi visa hivi ili kulishambulia kanisa langu.
I'm just telling my story to show the condition and to beg people to look at the parallels and see that we are repeating the history of Israel as verily as if we were they.
Ninasema visa hivi ili kuonesha hali halisi ilivyo na kuwaomba watu kutazama mifanano hii na kuona kwamba tunairudia historia ya Waisraeli kama vile vile ilivyokuwa.
And if we do not
Na tusiporudi katika uhusiano na maneno haya
come back to harmony with his word and we believe every word, so that even if a prophet would say something as stupid and ridiculous as, if you want these walls of Jericho to fall, take a trumpet, walk round it 7 times and blow it, and it will fall.
na tukaliamini kila neno, ili hata kama nabii angeongea kitu cha kipumbavu kisicho na mantiki kwetu, kama ile ya kuwa ikiwa mnataka ukuta wa Yeriko uanguke, chukueni tarumbeta, tembeeni kuzunguka ukuta mara 7 mkiwa mnazipuliza, nao ukuta utaanguka.
I mean, any logical person would say, you have lost it.
Mtu yeyote mwenye kufikiria kwa mantiki angesema mmeshapoteza vita hii, si ndivyo?
Right? But But they did it.
Lakini walifanya hivyo.
And what happened?
Na nini kilichotokea?
They fell.
Ukuta ulianguka.
And the same we may experience, because it is by faith that we will enter in and not by works.
Nasi pia tunaweza kupitia uzoefu huu, kwa sababu ni kwa njia ya imani ndipo tutaweza kuingia, na sio kwa matendo yetu.
May God bless us as we contemplate.
Mungu awabariki tunapotafakari mambo haya.
Amen.
Amina.